Msikilizaji, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu inaitwa Mpango wa Kongo iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Mwanza Tanzania tukibaki na maswali mengi ya kwamba binti Remi alikuwa ni nani haswa, mpaka wauaji wanamtafuta kwa udi na uvumba ili kusudi wammalize. Huko Kongo pia tulikuwa tunajiuliza maswali kama hayo, kwamba huyo ex ambaye alikuwa anapanga mipango ya vifo vya wanausalama katika ofisi za ubalozi wa Tanzania hapa Kongo alikuwa ni nani? Bwana Honda Makuba bado alikuwa anatafuta njia ya kumpata huyo ex. Majina yangu anaitwa Felix Honda Makuba Mwenda. Hapa ni Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kiza kilipoanza kuingia, Bwana Honda Makuba alikuwa nje ya ubalozi wa Tanzania hapa nchini Kongo. Alikuwa amevaa kofia ya pama pamoja na suti matata iliyomkaa vizuri kabisa katika mwili wake na kumbadilisha kabisa muonekano wake kwa kiasi kikubwa. Wakati huo alikuwa amevaa suti kwa sababu kwa watu waliomzoea kamwe walikuwa hawajawahi kabisa kumuona akiwa amevaa suti kama hivi. Mkononi alikuwa ameshikilia mkoba mweusi ambao alikuwa anajua kabisa kwamba ulikuwa na umuhimu mkubwa, licha ya kwamba ulikuwa umehifadhi vitu ambavyo hakuwa anajua kabisa maana yake. Tayari wafanyakazi wengi walikuwa wameanza kurejea makwao. Muda bado ulikuwa na ruhusu kwa watu waliokuwa na dharura kuingia na kutoka pale ubalozini kwa wakati huo. Bwana Honda akajichanganya na watu, hatimaye alifanikiwa kuingia mpaka mapokezi, na bahati bado ilikuwa katika upande wake. Pale mapokezi kulikuwa na watu kadhaa, na huku sehemu ya kupumzikia kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa na ngoja huduma. Akatumia hiyo nafasi kwa wafanyakazi kwa bize, akapita na kupanda juu kabisa kuelekea kwenye ofisi za mkurugenzi wa uhamiaji Bwana Papi Mdewa. Alipofika karibu na mlango wa ofisi za mkurugenzi, Bwana Honda Makuba alisita kwenda zaidi, akarudi nyuma kidogo na kisha kutazama kushoto na kulia. Hakuwa na mtu yoyote ule. Kumbukumbu ya picha aliyoiona mezani kwa mhudumu wa mgahawa wa Tunde ikajijenga tena kichwani mwake, na hapo akajaribu tena kutazama kujua ni wapi ambapo alikuwa amepigwa picha na mpigaji aliipiga kwa kulenga kona akiwa anatokea upande gani. Hatimaye sasa macho yake akatua kwenye kona ambayo ilikuwa inatenganisha ofisi ya balozi na chumba cha mawasiliano. Kona ni pale kulikuwa na kamera ndogo mbili za usalama. Macho yake aliyahamisha tena kwenye kona iliyokuwa inatumika kutenganisha ofisi ya balozi na ofisi ya mkurugenzi. Tofauti na kona ya mwanzo kulikuwa na kamera mbili ambazo zilikuwa zimefungwa pamoja. Kona hii yenyewe ilikuwa na kamera moja tu, na kona ya pili pia ilikuwa na kamera moja, na ndivyo ilikuwa inatakiwa kuwa kila siku. Kamera ya pili ilikuwa imetokea wapi? Na ni kwa nini ilikuwa pale? Na ilikuwa ni kwa faida gani? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Bwana Honda. Aliweka kituo kichwani mwake kumaanisha kwamba alikuwa amefika mwisho kabisa kufikiria kwa muda huo. Wakati ambao alikuwa anataka kufungua mlango wa mkurugenzi, mlango ulifunguliwa haraka na kisha akarudi nyuma. Macho yao yaligongana. Alikuwa ni mkurugenzi mwenyewe ambaye alikuwa anataka kutoka na kuelekea nyumbani. Ah, Honda. Alikuwa anaita vile kwa mshangao mkubwa sana mkurugenzi Papi Mdewa. Honda akamwonyesha ishara kwamba warudi ofisini. Aisee, kusema kweli kabisa nilikuwa najua nimeshakupoteza comrade. Hivyo ndivyo alivyoanza kuzungumza mkurugenzi Papi Mdewa, na huku alikuwa anamtazama Honda Makuba kama mtu ambaye hakuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa hai. Na sio kunipoteza tu, hata maisha yangu ningeyapoteza pia, na usingepata kuniona kabisa. Alikuwa anazungumza pale Honda, na huku alikuwa anakaa juu ya meza na kubaki alikuwa anatazama na kwa sekunde kadhaa. Nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba wale jamaa watakuwa sio watu wazuri, japo kuwaingilia haraka haraka kungeleta mkanganyiko mkubwa sana wa kidiplomasia. Alikuwa anazungumza pale kwa masikitiko makubwa sana mkurugenzi Papi Mdewa, na huku alikuwa anatupa gazeti pale mezani ambapo alikuwa amekaa Honda. Honda akalitazama hilo gazeti na kisha alitabasamu.
Kwani limeshatoka tayari au bado? Alikuwa anauliza pale swali Honda bila kujishughulisha kulichukua hilo gazeti, kwa sababu ukurasa wa mbele ulikuwa umepambwa na picha yake. Picha ile haikumshtua sana kwa sababu alikuwa ameshaiona tayari tangu kule kwenye mgahawa wa Tunde. Kwani linatoka siku gani ile gazeti? Mbona limesambaa sana tayari? Alikuwa anauliza pale swali Honda. Mimi nimeletewa tu na mtu wetu ambaye yuko huku ambako gazeti linapikwa, na nafikiri kwamba wanatoa kesho. Alikuwa anazungumza pale Papi, akatulia kidogo kwa sekunde chache na kisha akauliza, na kwani ilikuwaje bwana Honda? Alikuwa anauliza pale swali mkurugenzi Papi Mndewa. Kusema kweli kabisa mkurugenzi, ni hadithi ndefu kidogo comrade. Lakini kiufupi naweza kusema kwamba tunazungukwa na watu wenye akili na ujuzi mkubwa sana. Lakini bado ni lazima tu tupambane. Na mchawi wetu wa kwanza kabisa anaanzia hapa hapa ubalozini. Unaiona vipi hiyo picha kwenye gazeti? Alikuwa anazungumza pale Honda na kisha kumaliza na swali. Mimi naona walipigwa wakati wanaingia hapa ofisini. Na nimefikiria sana kuhusu mtu aliyepiga hii picha. Na alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Papi, lakini hakumaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Alikatishwa na Honda. Picha haijapigwa na kamera ya mtu, lakini imepigwa na kamera iliyoko humo ndani. Lakini swali la kujiuliza hapa ni kwamba hiyo kamera imewekwa lini? Na ni nani aliyeweka hiyo kamera? Alikuwa anauliza pale swali Honda na kuacha swali hilo likiambaa kichwani kwa Papi Mndewa. Ulipita ukimya wa sekunde chache na kisha Papi alizungumza. Kusema kweli kabisa hii ni hatari sana Honda. Alikuwa anazungumza pale Papi ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amezama katika tafakuri. Na nyinyi mmefikia wapi mpaka sasa kumredi? Alikuwa anauliza pale swali Honda. Kusema kweli kabisa Honda, tumeshindwa kabisa kujua kilichosababisha mahusiano kukatika wakati ambao balozi alipokuwa anashambuliwa. Na tumejaribu kupitia kamera pamoja na miundo yote ya usalama hapa ili kusudi kuona ni wapi hujuma ilianzia, lakini kote kulikuwa shwari kabisa ise. Na nimeagiza mara baada ya kumsafirisha balozi Alisapi, basi tuanze uchunguzi upya kabisa, kwa sababu naona wazi kabisa kwamba kuna ukakasi mahali. Alikuwa anamaliza kueleza vile Papi, Honda alishusha pumzi zake kwa mkupuo. Kusema kweli kabisa hali ni tete, lakini hili sakata litaisha tunaamini. Na kama itashindikana basi tutaomba msaada makao makuu atuongeze nguvu. Alikuwa anazungumza pale Honda. Japo naamini kabisa kwamba hujashindwa, lakini kama tutafikia huko tutakuwa hatuna namna. Alikuwa anazungumza pale Papi. Na hivyo wale vijana wa kitengo cha usalama hapa wako wangapi vile? Alikuwa anauliza pale swali Honda, na huku dhahiri kabisa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na hisia za kumbukumbu. Wapo watatu komredi. Basi nafikiri kwamba jicho lako lianzie hapo komredi. Fuatilia hao vijana watatu. Alikuwa anazungumza pale Honda kumwelekezea mkurugenzi wake. Papi Mndewa alitikisa kichwa bila kutoa sauti, na hilo alikuwa anamaanisha kwamba tayari uchunguzi dhidi yao ulikuwa umeshaanza. Okay, sawa basi naomba unifikishe ofisini kwa balozi mara moja kwa sababu kuna kitu nahitaji kutazama. Alikuwa anazungumza pale Honda, na mara baada ya kuzungumza vile tayari miguu yao ilikuwa imeshaanza kufanya harakati za kuondoka ndani ya kile chumba. Dakika moja baadaye wote walikuwa wanatazama tundu la risasi ambalo lilikuwa limejenga nyufa kadhaa kwenye kioo cha dirisha. Ni mdunguaji huyo. Alikuwa anazungumza pale Honda taratibu, na huku alikuwa anasogea pale ambapo kulikuwa na dirisha. Kwa sasa hapa inamaanisha kwamba kama hili pazia lingekuwa limerudishwa, basi mdunguaji angekosa shabaha.
Alikuwa anazungumza pale Honda tena taratibu, na huku alikuwa anashika tundu la risasi pale ambapo lilikuwa limepita. Moja kati ya sifa kubwa ya Honda ilikuwa ni kutambua ukubwa wa vipenyo vya risasi na aina za risasi pia. Hata hapo alijua ilikuwa ni risasi gani ilikuwa imetumika. Bila shaka hii ni Lapua Magnum. Alikuwa anazungumza pale Honda na huku alikuwa anamgeukia mkurugenzi Papi. Ya, ni kweli kabisa Honda. Na kitengo kimethibitisha aina hiyo ya risasi pia, na silaha ilikotoka vile vile. Alikuwa anazungumza vile Papi kumwelekezea Honda. Lakini sasa kwa vile ambavyo niliona siku ile kabla sijakamatwa, hili pazia lilikuwa limerudishwa makusudi kabisa, na nafikiri kwamba wewe pia ungechunguza ni nani alifanya usafi siku hiyo. Alikuwa anatoa mawazo yake Honda kwa mtindo wa kuhoji. Ya, hata hilo pia litafanywa kazi Honda. Na ni kweli kabisa sikuwa nimeliwaza kabisa hilo. Alikuwa anazungumza pale Papi Mdewa, na huku alikuwa anagonga tano kuashiria kwamba alikuwa amekubali mawazo ya kijana wake Honda, ambaye tangu amejuana walikuwa wamefanya kazi kwa ukaribu kiasi wakajikuta ni kama walikuwa wanalingana wadhifa. Lakini kumbe mkubwa hapa alikuwa ni mkurugenzi Papi Mdewa. Kile chumba cha pale gorofani kinaweza kunifikisha kwa muuaji wa balozi. Alikuwa anazungumza pale Honda, na huku alikuwa ananyoosha kidole chake upande wa pili ambako kulikuwa na gorofa kubwa kabisa na refu. Ukimya wa sekunde chache ulipita na kisha Honda akazungumza. Basi uendelee tu na majukumu comrade. Lakini kama hutoniona siku mbili tatu, pale nyumbani kwa Bulembo kuna kipanya nimekihifadhi pale. Utaenda kukichukua na kinaweza kukufikisha pale ambapo nitakuwa nimeishia mimi. Alikuwa anazungumza pale Honda, na huku alikuwa anaanza kutoka pale ofisini. Kitu kimoja ambacho hawa watu wawili hawakuwa wamejua ilikuwa ni kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anawasikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Lakini kwao ilikuwa ni kama kiza tu, hakuna chochote ambacho walikuwa wanajua. Sergeant Kebu kutoka jeshi la polisi la Kongo alikuwa ametulia kimya tu, na huku alikuwa anawaza namna gani ambavyo alikuwa amenusurika kusombwa na maji ambayo yalikuwa yanapita chini ya daraja ambamo ndimo alikuwa ametupwa na Bwana Honda. Katika moyo wake alikuwa anakubali uwezo na akili ya huyo Mtanzania. Sergeant Kebu aligeuza macho yake kushoto kwake. Alikutana na jicho la Kojo ambaye huyu walikuwa wameunganishwa pamoja baada ya vijana wa Sergeant Kebu kuadhibiwa na Honda. Hivyo sasa alikuwa ameungana na kundi la Kizibo pamoja na Kojo. Alikuwa anaona wazi kabisa jinsi uso wa Kojo ulikuwa umepasuka bila mpangilio. Na wanasema kwamba hii ni kazi ya yule bwege pia, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kebu. Swali hilo lilionekana kumkera Kojo, lakini hakujibu. Ikabidi abaki anatazama tu pembeni. Kusema kweli kabisa, yule bwana ananitesia sana rafiki yangu afande. Alikuwa anazungumza pale Kizibo ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha dereva. Hebu nipelekeni kwanza nikapumzike kwa mrembo wangu. Nikitoka huko sasa ndio risasi za kichwa zitamaliza bwana Honda. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kebu, na huku alikuwa ameegemea kiti cha abiria ambacho alikuwa amekalia. Ni kweli kabisa gari kawashwa na kuondoka kuelekea viunga vya mji wa Gombe, pembeni kidogo mwa mji wa Kinshasa. Na kwa sababu hawakujua kabisa lijalo lilikuwa ni lipi, basi kama walikuwa nadhani kwamba wanakwenda kupumzika, walikuwa wamekosea sana. Binti mrembo kabisa Simbi Musiza alikuwa ni mshindi wa mashindano ya ulimbwende katika mji wa Kinshasa, na kisha alikwenda kushindana mashindano ya urembo yaliyokutanisha warembo kadhaa kutoka maeneo mbalimbali ya nchini Kongo. Bahati mbaya kwake hakufanikiwa kabisa kufanya vizuri, hasa mara baada ya waandaaji kugundua Simbi alikuwa anatumia zaidi ya mwili wake kushawishi waandaaji wamchague. Na ukizungumzia warembo waliotikisa katika mashindano hayo, basi huwezi kabisa kumsahau Simbi. Lakini tabia yake ya kupenda rushwa kwa kutumia mwili wake ilisababisha angukie pua. Licha ya kushindwa katika mashindano hayo, lakini bado jina lake pamoja na uzuri wake uliendelea kutikisa kurasa za magazeti jijini Kinshasa. Simbi alikuwa na maisha ya kupenda anasa. Kila siku ilikuwa ni lazima tu ajivinjari viwanja kadhaa ambako walikuwa wanapatikana watu wengi maarufu pamoja na wanawake wazuri. Hakuna sehemu yoyote ya anasa ambayo Simbi hakuwa anafahamika. Katika sehemu moja ya chumba cha watu maalum, yani VIP, kulikuwa na watu wawili walikuwa wamekaa na huku walikuwa wanasikiliza muziki ambao walikuwa wanatoka kwenye spika ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye kila kona ya chumba kile. Mwanaume mmoja wa kizungu alikuwa amekaa na huku alikuwa amenyoosha miguu yake, na usawa wa tumbo lake kulikuwa kuna kichwa cha mwanamke ambacho hiki kilikuwa kimejazwa nywele bandia za gharama kubwa. Mwanamke huyo alikuwa anaperuzi mtandaoni na huko mara kwa mara alikuwa anacheka peke yake, na mara nyingine alikuwa anacheka na huku alikuwa anamtazama usoni huyo mwanaume wake wa kizungu. Mwanamke huyo alikuwa ni Simbi. Mzungu aliendelea kumpapasa Simbi kuanzia kifuani mpaka kichwani. Ni kama vile Simbi hakusikia mguso wowote kutoka kwa mtu wake huyo. Yeye alikuwa bize tu na kuperuzi kwenye mtandao. Kama sio upofu wa mapenzi, basi huyo mzungu angekasirika kwa kutokupewa muda na Simbi. Lakini hakujali. Simbi bado alikuwa na peruzi kwenye simu yake. Mara akaona ujumbe kwenye simu yake. Vipi, uko wapi? Ujumbe huo ulikuwa unasomeka hivyo, na ulikuwa ni ujumbe kutokea kwa mtu ambaye alikuwa amemsave kwa jina la Sergeant. Simbi ghafla tu akanyanyuka na kisha alimtazama mzungu wake ambaye wala hakujali kabisa. Yeye alikuwa anaendelea kuvuta tu shisha. Simbi alibaki alikuwa ameganda bila kufanya chochote, na huku alikuwa anajua kabisa ni nadra sana kuona lile jina lilikuwa linamtafuta, na kama litamtafuta basi siku hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba ni lazima ilikuwa ni siku ya kuvuliwa chupi. Na kilichokuwa kinamfikirisha zaidi Simbi sio kwamba ni kuvuliwa chupi na huyo mmiliki wa jina hilo, hapana. Yeye alikuwa anawaza dawa la pesa ambalo angeachiwa asubuhi na bwana huyo. Dawa la bwana huyo huwa ni kubwa sana kuliko lile ambalo huwa anaachiwa na huyo mzungu. Akawaza ajibu kitu gani? Kwa sasa niko njiani naelekea nyumbani. Alikuwa anajibu vile Simbi hiyo message na kisha akamsogelea mzungu. Leo natoa ngapi kwani? Alikuwa anauliza pale swali Simbi kwa sauti kavu kabisa, na huku mkono wake alikuwa ameshikilia kiunoni. Mzungu alishangaa sana mabadiliko ya ghafla ya huyo mpenzi wake. Ni kama kawaida tu, nitatoa $100. Alikuwa anazungumza pale mzungu, na Simbi alisema sawa. Kwani vipi tena, mbona nauliza hivyo? Alikuwa anauliza pale swali mzungu akionyesha wazi kabisa mashaka yake. Hapana mpenzi, lakini ghafla tu nahisi nimeingia katika mzunguko wangu wa hedhi. Alikuwa anazungumza pale Simbi. Mzungu alinywea pale pale kama kapigwa denda, na kisha wakati bado Simbi anangojea kauli nyingine kutokea kwa mzungu, mara akasikia meseji nyingine ilikuwa inaingia kwenye simu yake. Akaifungua. Kusema kweli kabisa alikuwa anatamani kuvunja simu yake wakati ule ule na asipatikane kabisa. Akarudia tena kusoma hiyo meseji na kuhakikisha jina la mtumaji kwamba lilikuwa ni lenyewe kweli. Ni kweli kabisa alikuwa ni yeye, na meseji ilikuwa vile vile. Niko njiani na kuja kwako Chimami. Hivyo ndivyo hiyo meseji ilikuwa inasomeka, na mtumaji alikuwa ni mtu ambaye kwenye simu yake alikuwa amemsave kwa jina la Chibebi. Simbi alikuwa anahisi kubanwa na tumbo la kuharisha pale pale. Haraka haraka alikimbilia chooni huko, wala hata kile ambacho alikuwa anatarajia kitokea hakikutokea, isipokuwa aliongeza joto katika mwili wake kwa mbio ambazo zilikuwa zimemfikisha huko maliwato. Mapigo yake ya moyo yalitaka kuzidi kipimo cha kawaida cha ududaji wake. Akatoka maliwato bila kufanya chochote huko, na alipomtazama huyo mzungu wake akamwona vile ambavyo alikuwa amesawajika na midomo yake ilikuwa imemwanguka kama rasi aliyenyolewa usingizini. Lakini yeye hakumjali kabisa. Alikuwa anawaza tu namna gani atatatua fumanizi, na ukizingatia kwamba wanaume wote alikuwa na wahitaji, maana mmoja alikuwa anamhonga vizuri kabisa na mwingine ndio mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana. Nani alisema kwamba wapenda pesa hawana moyo wa kupenda? Simbi hakuwa tayari kabisa kuona anampoteza chibebi wake, mwanaume wa Kitanzania ambaye alikuwa ametokea kumgusa kila kona ya mwili wake na yakagusika kweli. Mwanaume ambaye alikuwa anajua kumwacha hoi kila pale ambapo alikuwa anakutana. Mwanaume ambaye alikuwa amejaliwa kweli kweli kuwa na mwili mzuri wa kiume. Wote alikuwa na wahitaji. Mwanaume mwenye pesa alikuwa na mahitaji, na mwanaume wa moyo wake pia alikuwa na mahitaji vile vile.
Ilikuwa ni lazima tu azuie fumanizi kivyovyote vile. Haraka haraka Simbi alikimbilia mkoba wake na kutoka nje ya chumba kile ambacho kilikuwa kwenye jumba kubwa la anasa ndani ya mji huu wa Gombe. Lakini pia huku nje ya nyumba ya Simbi, muda huu kulikuwa na gari moja jeupe lilikuwa limesimama tayari. Ndani yake kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na Sergeant Kebu, Kizibo pamoja na Kojo. Sasa kumredi mimi naingia kupiga pumzi kidogo mara moja. Nitakaa masaa kama matatu. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kebu na huku alikuwa anafanya jitihada za kushuka ndani ya gari. Kwa sasa sisi tunabaki kwa walinzi wako hapa nje, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Kizibo. Hapana bwana. Kama kuna mtu naye anataka kuingia akapumzika kidogo basi twenzetu jamaa, wala hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kebu kuwaelekezea wenzie. Kizibo pamoja na Kojo walitazamana na kisha Kizibo akazima gari na kushuka, na huku alikuwa anamwacha Kojo alikuwa anajilaza kwenye viti, kumaanisha kwamba yeye atabaki kwenye gari kupumzika. Unalala tena kwenye gari ule bwegi aje kukutokea tena? Alikuwa anazungumza pale Kizibo kwa sauti ya kutahadharisha, na Kojo alinyosha bastola juu kumaanisha kwamba kama atatokea tena basi atammaliza kabisa kwa risasi kadhaa. Kizibo pamoja na Sergeant Kebu alitabasamu na huku alikuwa analifuata geti. Kitu ambacho hawakujua ilikuwa ni kwamba Simbi alikuwa ndani na mwanaume mwingine tena, na mwanaume ambaye alikuwa ndani naye hakujua kabisa kwamba kuna mwanaume mwingine naye alikuwa anakuja hapo ndani. Wote walikuwa hawajui kabisa, lakini Simbi alikuwa anajua na alikuwa amepanga kucheza nao wote usiku mmoja. Tatizo Simbi hakuwa anajua wanaume waliokuwa wanakwenda kukutana huko ndani walikuwa ni wanaume wa namna gani. Simbi alikuwa anaishi ndani ya nyumba kubwa iliyokuwa na vyumba vinne, huku vyumba vyote vilikuwa vimetenganishwa na sebule pana ambayo ilikuwa inajumuisha jiko pamoja na sehemu maalum ya maakuli. Na Bwana Honda Makubi ndiye alikuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa kutangulia pale, huku lengo lake lilikuwa ni kupumzika na kisha kumuuliza Simbi juu ya uwepo wa Club X ndani ya Kinshasa ama Gombe. Alifikia hatua ya kumuuliza yeye kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Simbi hakuna sehemu ya anasa na starehe ambayo alikuwa hajawahi kufika. Honda alitoka bafuni na kumkuta Simbi alikuwa chumbani. Lakini hakujali, aliendelea tu na hamsini zake na kisha akajilaza, na huku alikuwa anautazama mkoba mweusi ambao huu alikuwa ameweka kwenye sofa kubwa ambalo lilikuwepo chumbani. Mawazo yalipita kichwani mwake bila majibu. Akanyanyuka na kisha kufuata ule mkoba. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka kuzungumza Bulembo kwa kuacha karatasi mbili tu pamoja na kidole cha mtu ndani ya mkoba? Alikuwa anajiuliza vile swali Honda, na huku alikuwa anaushika ule mkoba akaufungua na kisha kuzitoa zile karatasi ambazo hazikuwa zimeandikwa kitu chochote. Alizigeuza huku na huku, lakini bado hakuwa na chochote katika zile karatasi. Katika akili yake hakutaka kabisa kuamini kwamba zile karatasi zote kwamba eti zilikuwa mle kwenye begi kwa bahati mbaya. Akazirejesha kwenye mkoba na kisha alitoa kidole ambacho alishindwa kabisa kutambua kile kusudio kitu gani kuwekwa ndani ya mkoba. Alikishika kwa tahadhari na huku alikuwa anakichunguza. Ni mtu gani ana kidole cha namna kama hii jamani? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Honda, na huku alikuwa anaendelea kuona namna gani kile kidole kilikuwa kimepasuka pasuka. Na ni kwa nini alikikatakata? Kuna kitu ambacho alikuwa anataka awaze Honda, lakini hakumaliza hata kuwaza kile ambacho alikuwa amekusudia. Alikiona kitu ambacho kilimstaajabisha kidogo. Ilikuwa ni baada ya kukibonyeza kidole na kilikuwa kinatoa kimiminika mithili ya damu. Akabonyeza tena na tena, na hali ilikuwa vile vile, japo safari hii mbonyezo wake ulifikia kitu kingine kabisa ndani ya kidole kile. Akajaribu kukibinua binua huku na huku tena, mara macho yalinasa kitu ambacho kilikuwa kinatoa kimiminika mithili ya damu. Kulikuwa kuna upenyo kama mchano wa wembe hivi. Na hii itakuwa inamaanisha kitu gani? Alikuwa anajiuliza pale swali Honda, na huku alikuwa anatazama huku na kule kuhakikisha kama bado yuko peke yake chumbani. Bado alikuwa peke yake. Na hapa naona kabisa kwamba sio mahali sahihi.
Alijisemea vile na huku alikuwa anaweka tena karatasi na kidole kile ndani ya mkoba, na kisha alisafisha mikono yake kwa maji mara baada ya kuchafuka na kile kimiminika ambacho kilikuwa kinatoka ndani ya kile kidole cha ajabu. Bwana Honda akajilaza tena na huku alikuwa anamsubiria Simbi ambaye alikuwa amekwenda sebuleni na sasa alikuwa anakawia kurejea. Wakati Bwana Honda akiwa anangoja huko katika chumba kingine, Simbi alikuwa anamalizia kutupia kanga katika mwili wake. Ilikuwa ni mara baada ya kumaliza kumpatia mambo ya kikubwa Sergeant Kebo ndani ya dakika 3 tu. Na mbona kama nakuwa sikuelewi Simbi? Kuna kitu gani kinaendelea? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kebu. Lakini Sergeant, nimekueleza wazi kabisa kwamba mama amekuja kunitembelea. Yuko chumbani kwangu kule. Alikuwa anazungumza pale Simbi kwa sauti ya madeko. Sauti yake nyororo ikausisimua mwili wake Bwana Sergeant Kebu, akakosa kabisa kauli kwa dakika kadhaa. Kwa sasa unataka kusema kwamba mama yako anakukataza kulala nje ya chumba chako, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant. Simbi aliamua kutumia jinsia yake kama silaha ya kumlegeza Sergeant Kebu. Aliamua kulegeza sauti na kuzungumza kimadeko ili kusudi amweke sawa. Hapana baby, nitakuja kukupatia tena kama hivi. Na kisha narejea tena, wala usijali kwa hilo. Alikuwa anazungumza pale Simbi kwa madeko na huku alikuwa anampiga busu la sikioni na kisha aliingiza ulimi wake wa moto kwenye sikio la Sergeant Kebu. Sergeant alihisi alikuwa amepigwa na waya waliotengenezwa kwa barafu. Mwili mzima uliingiwa na mtetemeko wa ajabu. Sergeant akajikuta alikuwa anacheka kama bwege na huku alikuwa anamshuhudia Simbi alikuwa anatikisa makalio yake kama abiria wa Mbagala akiwa kwenye daladala. Akatabasamu tu na huku chini ya suruali kulikuwa kuna furukuta bila mpango maalum. Mara kunese, mara kulale, ili mradi mtafaruku tu ndani ya kaptura ambayo alikuwa amevaa. Dakika kama 5 baadaye, mrembo Simbi alikuwa anatoka bafuni na huku alikuwa na kanga tupu katika mwili wake. Akatazama kitandani ambako kulikuwa na mwanaume wa ndoto zake, Mtanzania Honda Makuba. Katika nafsi yake alikuwa anajutia kwa kile ambacho alikuwa ametoka kufanya, yani kulala na wanaume wawili ndani ya nyumba moja huku wote wakiwa hawajuani. Lakini sasa alipiga moyo konde na huku alikuwa anamuomba sana Mungu wake asije kumbuka. Kitu ambacho Simbi hakujua ni kwamba tamaa ikiwa mbele, basi siku zote mauti yanakuwa nyuma. Chibebi, eti kwani umechoka sana eh? Alikuwa anauliza pale swali Simbi mara baada ya kuona Honda alikuwa amegeuka na kumtazama tu bila kufanya wala kuzungumza lolote. Simbi alikuwa anajua vizuri kabisa namna gani ya kucheza na hisia za Honda, kuvua kungoja jibu lake. Akaitupa kanga chini. Alikwenda kwenye meza na kisha kuanza kujipodoa, meza ambayo haikuwa mbali kabisa na kitanda ambacho alikuwa amelalia Honda. Aligeuzia mgongo wake machoni kwa chibebi wake, kisha aliinama na huku alikuwa anakata maono taratibu kama vile ambavyo wanafanya wanenguaji uchi kwenye klabu za usiku. Simbi alianza kujipaka mafuta na huku kila wakati alikuwa anatikisa makalio yake ambayo yalikuwa yamejaa kwa mpangilio thabiti. Mtikisiko wa makalio yake ulimsisimua sana Honda ambaye muda wote alikuwa amemkodolea tu macho Simbi kwa uchu wa ngono. Akanyanyuka na kisha kumvaa Simbi vile vile ambavyo alikuwa ameinama, na kile ambacho kiliendelea pale ilikuwa ni miguno tu pamoja na mitikisiko ya nyonga. Lakini hawakuishia pale. Mara baada ya dakika chache walihamia tena kitandani ambapo Simbi alikuwa juu na Honda alikuwa chini akiwa anatoa miguno kama paka ambaye alikuwa anatekenywa, na kiuno chake alikuwa anazungusha kama feni bovu na kufanya makalio yake yapapatike kama kaumbwa na siafu. Walidumu katika mtifuano huo kwa zaidi ya saa 3, na kila mtu alikuwa anaonekana kufurahia sana hilo tendo adimu. Kilichofuata hapo sasa, kila mtu alikuwa na kuangukia upande wake akiwa hoi. Zilipita dakika kama 45 ndipo sasa Bwana Honda akanyanyuka kitandani na kisha alitazama saa ya ukutani, na ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 7 za usiku. Hakutaka kupoteza muda kulala na mwanamke wakati hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nje. Alikuwa amekuja tu hapa kwa Simbi kwa ajili ya kupumzika, na tayari alikuwa ameshapumzika na kupunguza uzito, na sasa alikuwa anajihisi kwamba alikuwa sawa kuendelea tu na harakati nyingine. Akamtazama Simbi, akaona bado alikuwa amelala, na kutaka kumwamsha ili kusudi kuepusha usumbufu wa maswali. Bwana Honda alivaa nguo zake haraka na kisha kutaka kutoka, lakini sasa alikumbuka kwamba kitu ambacho kilikuwa kimempeleka pale ilikuwa ni zaidi ya kupumzika. Alikuwa anahitaji pia kujua hiyo Club X ilikuwa wapi. Kwa sasa taratibu alianza kumwamsha Simbi. Simbi aliamka na huku alikuwa anapiga mwayo kuondoa uchovu wa usingizi. Vipi tena shibebi, mbona unavaa usiku usiku, unaelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Simbi kwa sauti ya madeko kama mke wa Felix Mwenda tu. Chimami, nimepigwa simu sasa hivi, kuna watu wameingia usiku wa leo na ni lazima tukaonane. Alikuwa anajibu vile Honda. Na haiwezi kuwa asubuhi jamani chibebi. Hapana mpenzi, asubuhi wanaondoka mapema kabisa na ndege ya alfajiri. Haya bwana. Halafu amesema kwamba wapo Club X na sipajui kabisa ni wapi. Alikuwa anazungumza vile Honda. Simbi alionyesha mshtuko wa wazi kabisa bila kificho. Honda aliuona vizuri kabisa mshtuko ule. Akajiuliza kwamba ni kwa nini mpenzi wake amestuka kama vile, au inawezekana kwamba sio sehemu salama. Alikuwa anawaza pale tu Honda. Ni kwa nini wamefikia Club X? Alikuwa anauliza pale swali Simbi, na huku bado alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na mshtuko. Kwani vipi mpenzi? Alikuwa anauliza pale tu swali bila kufafanua alikuwa amelenga kitu gani. Nauliza hivyo kwa sababu pale kama huna kadi huwezi kabisa kuingia. Na ukiingia tu bila kadi basi huwezi kabisa kutoka. Je, una kadi? Alikuwa anauliza pale swali Simbi. Honda alibabaika kidogo na mawazo yalipita kichwani mwake kama mvua, na huku alikuwa anatamani kuuliza maswali mengi kuhusu hiyo Club X. Alijionya kwamba hatakiwi kabisa kumuuliza maswali mengi ambayo angemtia wasiwasi Simbi. Alipanga kuuliza wakati mwingine. Kwa sasa iko wapi hiyo Club X yenyewe? Alikuwa anauliza pale swali Honda. Simbi alisimama. Honda mpenzi wangu, kama hauna kadi ya pale, basi nakuomba waambie rafiki zako mkutane sehemu nyingine. Alikuwa anazungumza pale Simbi, na huku alikuwa anaonyesha uoga ambao Honda alishindwa kabisa kutafsiri kwa haraka. Simbi mrembo wangu, kwa sasa nakuomba tu nielekeze ilipo Club X tafadhali sana. Mengine naamini kabisa kwamba tutazungumza nitakaporejea. Alikuwa anazungumza pale Honda. Simbi alibaki alikuwa na mkodolea macho Honda, akashusha pumzi ndefu kwa mkupuo na kisha kuzungumza. Club X ni klabu ndani ya klabu nyingine Honda. Na ipo alikuwa anazungumza pale Simbi, lakini hakumaliza kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni baada ya kusikia kishindo kilikuwa kinasikika kwenye mlango. Honda alikaa chonjo na huku Simbi alikuwa anatamani ardhi ipasuke ili kusudi aingie mzima mzima, ili kusudi kuepusha bala ambalo lilikuwa linatarajia kutokea. Lakini sasa kile ambacho alikuwa anaomba haikuwezekana. Simbi alianza kutetemeka. Kizibo tangu ameingia pale ndani alikuwa ametokea kuhusudu sana uzuri wa Simbi, na hata wakati anapewa chumba akajipumzishe, yeye mawazo yake alikuwa kwa Sergeant Kebu tu, jinsi vile ambavyo anamfaidi huyo mrembwenda usiku ule. Na hata wakati Simbi anaingia na kuvua nguo zake kwa Sergeant Kebu, yeye bwana Kizibo alikuwa ananyata na kuchungulia kwenye tundu la funguo. Alipoona haoni chochote kitu, akaamua kuweka sikio lake kwenye mlango, na huku hisia zake alikuwa anaziweka sehemu moja tu. Kilio cha mahaba ambacho Simbi alikuwa anatoa kilikuwa kinampagawisha sana bwana Kizibo, na huku alikuwa anatamani kuvunja mlango aingie na yeye aonje hicho ambacho rafiki yake Sergeant Kebu alikuwa anaonja. Hakuwa anataka kabisa mgogoro wakati bado alikuwa na kazi. Kilio cha Simbi hakikuzidi dakika 3 kilikata. Alilaani sana na kumdharau Sergeant Kebu kwa sababu alikuwa anategemea Simbi aendelee kulia tu hata zaidi ya dakika 15. Hata wakati wanaagana na Simbi kuahidi kwamba atarejea tena usiku, Yeye Kizibo kila kitu alikuwa anasikia, na aliondoka pale mlangoni mara moja ili kusudi asije kuonwa. Usiku huu ulikuwa ni mgumu sana kwake Bwana Kizibo. Kila pale ambapo alikuwa anafikiria umbo na kilio cha Simbi, alikuwa anatamani kuelekea chumbani kwa Simbi wala amwekee hata kidole tu basi. Alikuwa anagaragara tu pale kitandani kama mtoto mdogo ambaye alikuwa na barehe, na huku alikuwa anatazama filamu za kikubwa. Kikawaida Bwana Kizibo alikuwa ni kama kubwa jinga, kwa sababu umri wake haukuwa unafanana kabisa na kile ambacho alikuwa anawaza. Alianza kujichua mwenyewe na huku alikuwa anavuta taswira kwamba yuko juu ya kifua cha mrembo Simbi. Uvumilivu ulimshinda kabisa, na yeye katika makuzi yake hajawahi kabisa kutongoza. Yeye ilikuwa kama atamhitaji mwanamke, basi njia pekee ilikuwa ni kumteka na kisha kumbaka, na kila mtu anapita njia yake basi. Kizibo alikuwa hajawahi kabisa kupenda. Yeye kile ambacho alikuwa anapenda na kukihusudu ilikuwa ni bunduki tu basi, ambayo ilikuwa inatoa uhai wa watu kadiri vile ambavyo alikuwa anaweza. Mazoea sasa yalikuwa ni mabaya, na leo aliona kwamba njia pekee ilikuwa ni kumbaka Simbi, na alikuwa anaamini kabisa kwamba Simbi pamoja na mama yake mzazi, kama ambavyo alikuwa amesema eti alikuwa ametembelewa na mama yake, wasingeliweza kabisa kupiga kelele. Alikuwa ni fundi wa kubaka Bwana Kizibo. Wakati Bwana Kizibo akiwa anawaza kwenda kubaka katika chumba cha Simbi, huko katika chumba kingine Sergeant Kebu yeye alikuwa anaona alikuwa anacheleweshwa. Kila pale ambapo alikuwa anadhani kwamba Simbi angetokea, hakuwa anatokea. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na alikuwa ameahidi kuushika tena mwili wa Simbi. Akaona kwamba huu ulikuwa na uzuzu kuendelea kulala mwenyewe. Akataka kwenda katika mlango wa Simbi na kumgongea. Kamwe mwanamke hajawahi kuwa juu ya mwanaume, ndicho ambacho alikuwa anaamini Sergeant Kebu. Kwa sasa aliinuka, na wakati anafungua mlango ndio wakati ambao Kizibo pia alikuwa tayari ameshavuka sebule na kuelekea kilipo chumba cha Simbi. Sergeant Kebu alitoka taratibu, na huku alikuwa hana habari ya Kizibo kuwa huku ambako alikuwa anakwenda. Na sio Kizibo tu aliyokuwa huko, lakini ndani ya chumba kulikuwa na kidume mwingine kabisa ambaye alikuwa na faidi utamu wa Simbi usiku ule, na ndiye alikuwa ni adui yao nambari moja kabisa. Kizibo alikuwa anazidi kukaribia mlango wa chumba cha Simbi. Alipofikia akasikilizia kwanza, akatazama kushoto na kulia, hakuna mtu yoyote ule. Akaingiza mkono wake mfukoni kutaka kutoa funguo zake ambazo zilikuwa zishindwi chochote, lakini alisita na alisita mara baada ya kusikia huko ndani kuna sauti mbili zilikuwa zinabishana, sauti ya kike na sauti ya kiume. Akavuta kumbukumbu ya sauti hiyo ni wapi ambapo aliwahi kuisikia, kwamba ilikuwa ni sauti ya Sergeant Kebu. Hapana, haikuwa ni yenyewe. Haraka haraka Kizibo aliondoa dhamira yake ya ubakaji, aligeuka ili kusudi kuelekea chumbani kwa Sergeant. Hakugeuka hata hatua moja. Alikutana na jicho kali la Sergeant Kebu lilikuwa linamtazama. Lilikuwa na jicho ambalo lilikuwa limejaa husuda pamoja na wivu. Kizibo alibaki alikuwa amezuba tu, asijue kabisa alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Ulifuata kitu gani huko Kizibo? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kebu, na huku dhahiri kabisa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na kovu la hasira pamoja na uchungu uliochanganyikana na wivu. Hapana kiongozi, nilikuwa na hizo funguo ulizoshikilia mkononi. Je, ulitaka kwenda kumbaka mke wangu chumbani kwake, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kebu kabla hata Kizibo hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Kizibo midomo ilikuwa na mtetemeka tu na alikuwa anashindwa kabisa ajitetee vipi. Na alikumbuka kwamba kuna sauti ya kiume chumbani kwa Simbi. Akataka kumsanua Sergeant Kebu. Lakini kiongozi, humo ndani nimesikia kwa kwani Kizibo hata alimaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, akajikuta alikuwa anachezea konde moja safi kabisa kutoka kwa Sergeant Kebu, ambaye kipimo cha uvumilivu kilikuwa kimekwisha. Konde ambalo alikuwa amepigwa Kizibo bila kutarajia likampeleka chini kabisa kama mzoga. Akataka kunyanyuka, akakutana tena na teke ambalo lilimpeleka kujigonga kwenye mlango wa chumba cha Simbi na kumsambaratisha kabisa chini. Kishindo cha mlango kugongwa ndicho ambacho kiliwastua Simbi pamoja na Honda ambao muda huu alikuwa chumbani. Kizibo naye alishindwa kabisa kuvumilia, akanyanyuka kama mbogo aliyejeruhiwa na kisha kumpelekea makonde mawili ya haraka haraka Sergeant Kebu ambayo yote yalipanguliwa kiustadi kabisa na Sergeant Kebu, ambaye naye akarudisha teke moja matata ambalo lilikwenda kupanguliwa na Kizibo kama mzaha. Huko chumbani bado Honda alikuwa anazidi kusikia vishindo vya watu alikuwa anapiga na nje ya mlango. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba watu ambao walikuwa wanapigana walikuwa ni wajuzi wa mambo. Sasa ni kwa nini wapigane na wapiganie ndani ya nyumba ya mpenzi wake Simbi? Honda alimgeukia Simbi na kwa kumtazama tu tayari aliona kutetemeka kwa Simbi ni zaidi ya uoga, lakini ulikuwa na uoga wa kitu ambacho alikuwa anakijua. Simbi naye alimtazama Honda na alikutana na macho yaliyojaa viulizo vingi. Simbi akabaki alikuwa anatikisa kichwa tu asijue kabisa ndio alikuwa anakataa ama alikuwa anakubali ama alikuwa anasikitika. Najua vizuri kabisa kwamba unawajua. Kawasikiliza tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Honda, na huku tayari kichwani alikuwa anajua kitu gani ambacho atafanya ili kusudi kuepuka zogo. Simbi hakuwa na namna. Ni kama maji sasa yalikuwa yanaelekea kuzidi unga. Akaufuata mlango kinyonge na kisha akaufungua. Kile ambacho alishuhudia hapo ilikuwa ni manundo tu usoni kwa wageni wake. Hakuzungumza kitu, alibaki alikuwa anawatazama tu hawa wanaume waliokuwa wametosha na nguvu. Honda alikuwa anahitaji kuwajua waliokuwa wanatosha na nguvu huko nje ya chumba walikuwa ni wakina nani. Kofa alianza kufuatilia kila hatua ile ambayo alikuwa anapiga Simbi, na wakati alipokuwa anafungua mlango wala hakujiuliza mara mbili mbili kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Alimuona dhahiri shahiri kabisa Sergeant Kebu pamoja na mwanaume mwingine ambaye alikuwa amempatia mgongo. Hakutaka kabisa balaa usiku ule, ikiwa hajui kabisa Sergeant Kebu pale alikuwa na nguvu kiasi gani. Hakujiuliza zaidi. Macho yake yalielekea moja kwa moja lilipo dirisha. Kulikuwa na vioo vya kisasa kabisa ambapo kulikuwa na nondo ndani pia. Akaliwahi dirisha na alipata nafasi nzuri ya kutimka mara baada ya Simbi kurudisha mlango nyuma yake. Kizibo alikuwa anataka kujisafisha kwa kujitoa kwenye lawama za kutaka kumbaka Simbi. Kwa sasa wakati ambao Sergeant Kebu akiwa amezubaa akimtazama Simbi ambaye alikuwa kwenye nguo ya kulalia, ndipo naye alitumia huo mwanya kuchoropoka na kuingia chumbani kwa Simbi. Sergeant Kebu akataka kumfuata Kizibo, lakini Simbi akamwakia mkono kumzuia. Kwa sasa mnataka kuendelea kupigania chumbani kwangu, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Simbi kwa sauti ya kitetemeshi ambacho Sergeant Kebu hakujua kabisa kilikuwa kimeletwa na kitu gani. Akababaika tu kujibu Sergeant Kebu. Mara Kizibo akaja kwa kasi pale mlangoni. Wewe mwanamke, ulikuwa unazungumza na nani humo ndani? Alikuwa anauliza pale swali Kizibo mara baada ya kuingia ndani na kumkosa mtu ambaye alikuwa amesikia sauti yake. Simbi akagwaya na asijue kabisa ajibu kitu gani. Hebu acha dharau zako Kizibo. Kwa sasa umeamua kusingizia mambo mengine, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant, na huku alikuwa anapiga hatua kumfuata Kizibo. Simbi aliingilia kati. Umemkuta nani huko ndani? Na ulimsikia nani akiwa anazungumza kama ambavyo unasema? Alikuwa anauliza pale swali Simbi kwa ujasiri mara baada ya kugundua kwamba Kizibo alikuwa hajamkuta Honda, japo hakujua kabisa alikuwa amejificha wapi, na hakutaka kabisa kulijua hilo kwa muda kama huo. Kulikuwa na Kizibo alikuwa anataka kuzungumza, lakini Sergeant aliingilia kati. Unamsingizia mtu, si ndio? Mtu gani ambaye umemsikia akiwa anazungumza ndani kwa mke wangu, jamaa yangu? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kebu. Ikabaki kila pale ambapo Kizibo alipokuwa anataka kuzungumza kwamba alikuwa amesikia sauti ya mwanaume ndani, hatia ya kunyatia chumbani kwa watu ilikuwa na mminya kueleweka mbele ya Sergeant Kebu ambaye sasa alikuwa amejenga chuki ya wazi kabisa kwa Kizibo. Marumbano yao yalikuja kukatishwa na sauti ya risasi huko nje, na bila kungoja Kizibo pamoja na Sergeant Kebu alikimbilia vyumbani mwao kuchukua bastola ambazo alikuwa ameziacha vyumbani ambapo alikuwepo mwanzo kabla hawajatoka. Huko nje Bwana Kojo alichoka kukaa ndani ya gari. Kwa alishuka na kutembea tembea nje ili kusudi kunyosha miguu yake ambayo ilikuwa imechoka kwa kukaa sana ndani ya gari. Na huku kila wakati alikuwa anasonya tu kwa kuona muda ulikuwa unazidi kwenda, na huku watu waliokuwa wameingia ndani walikuwa na kawi ya kutoka.
Kwa sasa ni wakati ambao alikuwa anataka tena kurejea ndani ya gari, ndipo macho yake aliona kivuli kilikuwa juu ya ukuta na kisha kikachumpa na kuangukia chini. Kwa msaada wa taa ambazo zilikuwa zinawaka kwenye nyumba za jirani, Kojo aliona mtu alikuwa ananyanyuka na kujitikisa mikono yake. Lakini kitu kimoja ambacho kilimshtua ilikuwa ni aina ya mtu ambaye alikuwa amemuona. Kojo alikuwa hajawahi kabisa kumsahau Honda hata mara moja. Alimkariri kuanzia kimo pamoja na mwendo. Lakini kile ambacho kilimhakikisha kwamba aliyemuona alikuwa ni Honda Makuba ilikuwa ni mkoba wake ambao ulikuwa unaning'inia kwenye mgongo wake. Honda alikuwa hajawahi kabisa kuuacha ule mkoba popote pale ambapo anakwenda. Kojo akajishauri kumfuata, lakini akajionya kwa sababu hakujua kabisa kule ndani alikuwa ameacha balaa gani. Akaanza kumvizia kwa kujikinga na gari kila pale ambapo alikuwa anahisi Honda alikuwa anataka kugeuka. Kitu ambacho Kojo hakujua ni kwamba Honda alikuwa ameliona vizuri kabisa ile gari tangu alipokuwa anaruka ukuta na kutua chini. Kwa hivyo hata wakati anakawia kutokomea, alikuwa anapiga hesabu za kutumia ili kusudi awahi kule ambako alikuwa anakwenda. Kwa hivyo alishindwa kuamua lipi la kufanya, atumie miguu yake ama aliibe hilo gari. Akaamua kulifuata gari. Wakati Kojo anataka kumalizia kujikinga na gari, ndipo sasa alimwona Honda alikuwa anageuza na kulifuata gari lilipo. Kojo akaingiwa na kiwewe. Uwezo wa Honda alikuwa anaujua vizuri kabisa, japo hata yeye alikuwa anajiamini, lakini alikubali alikuwa amezidiwa mbinu na Honda. Kwa hivyo alizidi kujipatia onyo ya kwamba kama ataleta mbwembwe tu, basi atakula tena chakula cha Honda. Hakutaka kuchekwa tena na Kizibo kwa mara nyingine. Japo kwa vile ambavyo alikuwa anamjua Honda, basi alikuwa anaamini kabisa kwamba huko ndani alikuwa ameacha balaa. Kojo akainama na kisha akakiweka vyema kabisa kivuli cha Honda na kuachia risasi ambayo ilimnyanyua juu na kumbwaga chini kama kiroba cha mirungi. Kojo akatabasamu na huku alikuwa anatoka kule ambako alikuwa amejikinga na kwenda kule ambako alikuwa ameangukia Honda. Alikuwa anataka kwenda kumaliza kazi ambayo alikuwa ameanzisha, na alipanga kumshusha risasi zote ambazo zilikuwa zimebaki kwenye bastora yake ambayo ilikuwa ni bastora ya kipolisi. Honda alikuwa ananyemelewa na umauti. Kojo alikuwa anazidi kumsogelea Honda na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba adui yake alikuwa amepata tamu yake. Ni hadi alipofika karibu na alipokuwa Honda ndipo alipogundua kwamba kumbe hesabu zake zilikuwa ni batili. Alishangaa sana kuona Honda alikuwa ananyanyuka chini kwa mtindo wa sukusi na kisha akamvaa mzima mzima. Walikwenda chini wote, huku Kojo alikuwa anatoa kilio cha kuamanika na uvamizi ule wa ghafla. Honda akadondoka juu ya mwili wa Kojo na kisha aliachia makonde manne mfululizo ambayo makonde mawili yalimwingia Kojo na mawili aliyapangua. Honda alijua huo mlio wa risasi utakuwa umewastua watu waliokuwa ndani, na alikuwa amepata jeraha juu kidogo ya bega lake mara baada ya risasi ya Kojo kumpata katika eneo hilo. Kwa sasa wakati yuko chini anavuta subira ili kusudi adui yake asishambulie tena na kumuumiza zaidi, na hilo alifanikiwa kweli, kwa sababu Kojo hakushambulia tena, akamfuata pale pale na kilichomkuta atakwenda kuwasimulia wenzie. Honda alimshindilia teke la tumbo Kojo na akatokomea kizani, na huku alikuwa na laani kukutana na wale jamaa kila kona ambayo alikuwa anakwenda. Huku ndani Sergeant Kebu pamoja na Kizibo walitoka mkuku mkuku, na huku walikuwa wanatazama huku na kule, na kitu pekee ambacho alikiona ilikuwa ni Kojo kunyanyuka kwa tabu sana kutokea chini. Kojo alikuwa na jirani sana kwamba alikuwa na bahati mbaya ya kukutana na Honda kila wakati, na kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi ilikuwa ni kuona Kizibo pamoja na Sergeant Kebu ambao walikuwa nadhani kwamba walikuwa wamepata bara huko ndani, kwamba eti walikuwa wanatoka nje wakionekana kwamba walikuwa ni wazima kabisa, na huku walikuwa nakimbia kuonyesha ni risasi ambayo walikuwa wamepiga ndio ilikuwa imewakurupusha huko ndani. Aliingiwa na fadhaa kubwa sana Kojo, na huku aibu ilikuwa inamwelemea kwa kuona kwamba alikuwa anapigika kila wakati, tofauti na vile ambavyo alikuwa amezoea katika kazi zao. Wa kwanza kabisa kufika pale ambapo alikuwepo Kojo alikuwa ni swaiba wake Kizibo. Balaa gani tena ile comrade? Alikuwa anauliza pale swali Kizibo, na huku alikuwa anafanya jitihada za kumnyanyua kutoka chini. Sergeant Kube alibaki alikuwa anatazama tu huku na kule ili kusudi kuhakikisha kwamba eneo hilo lilikuwa salama. Kojo aliona aibu kusema kwamba alikuwa amepigwa tena na Honda, na aliogopa kuonekana kwamba alikuwa ni mdebwedo mbele ya wenzie.
Kwa sasa aliamua kudanganya bila kujua kwamba madhara ya uongo yalikuwa ni makubwa kuliko ukweli ambao utapatiwa ufumbuzi. Kuna vibaraka tu wamenivamia hapa bwana. Walikuwa wanataka kunipora, ndio nilikuwa najitetea. Alikuwa anajibu vile Kojo. Jibu hilo likamtia mashaka Kizibo, lakini hakutaka kuweka mashaka yake hadharani kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba atamkera rafiki yake, ama kama sio hivyo basi ungezuka ugomvi kati yake na Sergeant Kebu. Naye akabaki na mashaka yake, na huku alikuwa anaomba katika moyo wake mjadala wa kufumwa akila shabo chumbani kwa Simbi usianze tena. Mara baada ya kumaliza mazungumzo sasa walipanda ndani ya gari na kisha kuondoka, na huku alikuwa anamwacha Simbi asiamini kabisa kama alikuwa ametoka salama kwenye dhamana ile, na huku alikuwa anamsifu Honda kwa kutokomea bila kuleta fujo. Simbi aliwasifu wanaume wa Kitanzania bila kujua kwamba hilo lilikuwa limetokea kwa mikakati tu. Bwana Honda Makuba mara baada kutoka kule nyumbani kwa Simbi alirejea tena nyumbani kwa marehemu Bulembo ambako aliamua kupafanya makazi yake ya muda. Kama kawaida aliingia kwa njia za panya, na huku bado alikuwa anaona utepe wa polisi ulikuwa bado pale pale umezungushwa katika nyumba ile. Alikuwa amejeruhiwa begani na damu bado zilikuwa zinamtoka, kwa hivyo alikuwa anahitaji kuzizuia. Msikilizaji, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6, na huu ni Mpango wa Kongo. Mimi naitwa Felix Mwenda. Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 6 ya simulizi inaitwa Mpango wa Kongo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 5, na kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo sintofahamu kubwa ilikuwa imetokea nyumbani kwa mrembo Simbi, ambaye licha ya kugonganisha wanaume wengi kwa wakati mmoja siku ya leo, lakini iliisha kuwa salama kwake kwa sababu kila mwanaume aliondoka zake bila kustukia mchezo. Honda Makuba ametoka kwa Simbi na sasa amerejea pale nyumbani kwa marehemu Bulembo, na wakina Sergeant Kebu pamoja na Kizibo na Kojo nao walikuwa wameshaondoka tayari pale nyumbani kwa Simbi. Ni kitu gani ambacho kiliendelea? Karibu sana katika sehemu ya 6. Na Bwana Honda alikuwa ameambiwa wazi kabisa kwamba huko Club X kama huna kadi bora usiende, kwa sababu kama utaingia bila kadi basi kutoka salama ni 0%. Mimi naitwa Felix Honda Makuba. Bwana Honda Makuba mara baada ya kutoka pale nyumbani kwa mpenzi wake Simbi alirejea tena nyumbani kwa marehemu Bulembo ambako aliamua kupafanya kama makazi yake kwa muda. Kama kawaida aliingia kwa njia za panya, na huku bado alikuwa anaona utepe wa polisi ulikuwa uko pale pale umezunguka kwenye nyumba ile. Alikuwa amejeruhiwa katika bega lake na damu bado zilikuwa zinamtoka, kwa hivyo alikuwa anahitaji kuzuia. Nyumba ya jasusi siku zote huwa haikosi vifaa vya huduma ya kwanza. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika nyumba hii ya rafiki yake Bulembo. Nyumba ya rafiki yake alikuwa anaijua vizuri, kwa hivyo hakuwa anapata tabu kufikia chumba ambacho kilikuwa na vifaa hivyo. Alikifungua chumba na kisha kuingia ndani yake, ambapo alikuta vifaa mbalimbali vya huduma ya kwanza ambavyo alikuwa anahitaji. Alitumia muda wa saa nzima kuhakikisha kwamba jeraha ambalo alikuwa amepata linapata tiba sahihi, na kisha akajishoma sindano za kuondoa maumivu katika mwili wake kwa muda wa masaa 12. Bado Honda alikuwa anahitaji kujua ni wapi ilipo Club X, na alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mtu wa kumpatia majibu alikuwa ni yule mateka aliyemwacha mwandani pamoja na bidada Simbi. Kwa sasa Honda alitoka kwenye kile chumba na kuelekea kule ambako alikuwa amemweka mateka wake. Alipofikia mlango wa chumba ambacho mateka alikuwemo, akashangaa kuona mlango ulikuwa wazi, na wakati alikuwa ameufunga muda ule alivyokuwa anaondoka. Akachukua tahadhari, Akafunga mlango na kisha akasimama pembeni ili kusudi kuona kama kuna kitu ama kuna mtu atatoka ama atakumshambulia. Lakini ilikuwa kimya tu. Akaamua kuingia kwa mtindo wa aina yake ili kusudi kumpoteza yeyote ambaye angekwamo. Alipofika ndani akajikuta alikuwa anachunguliana na maiti ya mateka wake ambaye alikuwa amechinjwa kabisa bila kuwa na huruma. Swali kubwa ambalo alikuwa anajiuliza hapa Bwana Honda ni kwamba ni nani mwingine ambaye alikuwa anajua kwamba kuna mtu mle ndani tofauti na mkurugenzi Papi Mndewa ambaye alikuwa ametoka kumweleza jioni ya leo? Hakupata kabisa majibu licha ya kujiuliza maswali mengi sana bila mpangilio, lakini hakuna majibu yoyote ambayo aliyapata. Honda aliamini kabisa kwamba alikuwa anahujumiwa, lakini ilikuwa ni bado mapema kujua mtu ambaye alikuwa anamhujumu alikuwa ni nani. Ndani ya nyumba ile hapakuwa ni mahali salama kabisa kwake kuendelea kuishi. Kwa sasa aliamua kuondoka zake na kutafuta makazi mengine tena. Tangu alipomkamata mateka yule, hakuwa amemkagua kabisa wala kutaka kujua alikuwa amebeba kitu gani. Kwa hivyo aliamua kutumia muda huu kwa ajili ya kumpekua haraka haraka. Punde alikutana na karatasi ndogo ambayo ilikuwa na maneno machache ambayo yalikuwa nasomeka Hoteli de Kuku 8088. Karatasi hiyo ilikuwa imeandikwa kwa fumbo maalum. Kwa sasa Honda alikuwa anahitaji kufafanua hilo fumbo. Alitoka ndani ya chumba kile na kisha kuanza kutoka, huku akili yake ilikuwa inacheza kujua hiyo Hoteli de Kuku ilikuwa wapi. Kuhusiana na namba hiyo haikumsumbua sana. 80 alikuwa anajua ilikuwa imeandikwa badala ya saa 2, lakini pia 88 alikuwa anajua kwamba ilikuwa ni namba ya chumba katika hiyo hoteli ya Dekuku. Akatoka mpaka nje kabisa ya huo uzio wa nyumba ya Bulembo, na huku akili yake ilikuwa inacheza kujua ilipo hiyo hoteli ya Dekuku katika mji wa Kinshasa. Tangu ameanza kuishi hapa Kongo, alikuwa hajawahi kabisa kusikia hilo jina la Dekuku hata mara moja. Akili yake ilikuwa inamzunguka na kuna kitu alikumbuka. Haraka haraka alipekua ndani ya mfuko wake na kisha kutoka na simu yake aina ya simu janja, akafungua sehemu ya kuruhusu kutumia mawasiliano ya mawimbi. Akaingia kwenye ramani ambayo ilikuwa ni moja kati ya kabrasha iliyoko kwenye simu janja ile, na kisha aliandika neno Dekuku. Bado haikumletea kabisa majibu ambayo alikuwa ametarajia. Akaamua kuacha kupoteza muda zaidi. Aliendelea tu na safari yake, na huku alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ni wapi ameshawahi kuliona hilo jina. Hatimaye sasa alikumbuka alishawahi kuona kitu kimeandikwa Dekuku, na zilikuwa ni sahani za mgahawa ambao upo katika jengo la Sai Plaza. Lilikuwa ni jengo lile ambalo lilikuwa linapakana na ofisi za ubalozi. Ni jengo refu ambalo lilikuwa na hoteli kadhaa pamoja na migahawa ya kutosha. Akatabasamu kivivu mara baada ya kujipongeza kwa hisia zake tangu mwanzo kuhusu jengo lile. Na sasa likabaki swali moja tu, ambalo ni kwamba muda huo wa saa 2 ambao alikuwa anatakiwa kuwapo pale, ilikuwa ni saa 2 za usiku ama ni saa 2 za asubuhi ndio alikuwa anatakiwa kuwepo pale. Alijiahidi kwamba atajua huko huko, cha msingi afike chumba nambari 88 ndani ya ghorofa ya Sai Investment. Tayari asubuhi ilikuwa imeshaanza kuingia. Kitu ambacho Honda hakujua ni kwamba asubuhi ile ilikuwa imeamka na sura yake kwenye kila gazeti ambalo lilikuwa limetoka siku hiyo, na tena akiwa anatuhumiwa kwamba yeye ndio muuaji wa Balozi Ali Sapi, na dau nono lilikuwa limetangazwa kwa mtu yoyote ambaye atasaidia upatikanaji wake. Majira ya saa 3:30 za asubuhi yalimkuta Bwana Honda alikuwa anaingia ndani ya viunga vya jengo la Sai Plaza. Hakujali kabisa macho ya watu ambayo alikuwa anamtazama. Alifika mpaka mapokezi na hakwenda katika mgahawa wa Dekuku, bali alikwenda kuuliza chumba cha karibu na namba 88 ambapo aliambiwa kwamba hakina mtu. Kwa hivyo akalipia na kupewa kadi ya kufungulia mlango na kisha alielekea huko juu. Wakati akiwa katika chumba cha msaada ambacho kilikuwa kinasafiri kuelekea ghorofa ya 3 ambako ndiko kunapatikana hicho chumba ambacho alikuwa anataka kupanga, akapata wazo. Lakini sasa ni vipi kama huu utakuwa ni mtego? Alikuwa anajiwazia vile tu Honda mara baada ya kujiuliza ni vipi kama ile karatasi iliwekwa mara baada ya kuuawa yule mtu, kwamba ulikuwa ni mtego tu ili kusudi akamatike. Akatulia kidogo kujipatia tafakari. Alifika mpaka pale ambapo kulikuwa na chumba nambari 88 na hakujali tena kuhusu chumba ambacho alikuwa amepanga. Akakuta mlango ulikuwa wazi, Akatazama kushoto na kulia, hakuona mtu yoyote ule. Taratibu na kwa tahadhari kubwa akausukuma mlango na kunyata, na huku alikuwa na tahadhari ya hali ya juu kabisa. Macho yake alikuwa makini sana katika upande wa dirisha ambako aliona kulikuwa kumewekwa bunduki kubwa kabisa ya kudungulia. Akajiuliza maswali kwamba ni kwamba hiyo bunduki ilikuwa imeachwa makusudi kabisa hapo ama ulikuwa ni mtego. Akazidi kuingiza mwili wake wote ndani. Mara akajikuta alikuwa anadakwa na mikono imara iliyomvuta kwa kasi ndani na ikambwaga chini, lakini naye kwa utaalamu akajitahidi kuwahi kusimama, lakini kwa kile ambacho alikuwa amekuta sicho kile ambacho alikuwa ametegemea. Wanaume watatu walikuwa wamesimama na huku alikuwa amenyoosha bastola kumwelekezea yeye, na mmoja akaupiga mlango teke ukajifunga. Wote alikuwa anawajua vizuri kabisa walikuwa ni akina nani. Wa kwanza alikuwa ni Kizibo, wa pili alikuwa ni Kojo, na watatu alikuwa ni Sergeant Kebu. Kojo alitoa tabasamu baya kabisa usoni mwake. Alikuwa anafurahia sana kumtia mikononi Honda na tena akiwa na usaidizi. Huko nje nako watu waliokuwa na uchu na zawadi walikuwa wameshatoa taarifa katika jeshi la polisi kwamba Honda alikuwa ameonekana katika eneo lile. Polisi nao walikuwa njiani kuja kumuwahi Honda katika hoteli hii. Kusema kweli kabisa, ndugu yetu Honda Makuba alikuwa katika wakati mgumu sana. Tukielekea tena upande wa pili huko Mwanza, Tanzania, Binti Remi alipotoka pale kituo cha polisi alikuwa anahitaji sana kuonana na Mwasu, lakini pia alikuwa anahitaji sana kupumzika walau saa kadhaa mara baada ya kuwa alikuwa kwenye heka heka kwa siku kadhaa. Akajipekua katika sidiria yake ambayo alikuwa amevaa, akatoa karatasi ambayo ilikuwa na namba za simu za Malima, mtu ambaye alikuwa anasemekana kwamba ndio alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mwasu. Kwa msaada wa vijana ambao walikuwa wamesimama karibu yake, walifanikiwa kupata simu ambayo walimpatia Remi. Remi akaandika namba za simu na kisha kumpigia Malima. Lakini muda huo Malima yeye alikuwa ndani kwake, na huku alikuwa ameshikilia kiuno na alikuwa anatikisa kichwa kushoto kwenda kulia na kulia kwenda kushoto. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshanganyikiwa. Alikuwa ametumia zaidi ya masaa matatu akiwa anatafuta nyaraka fulani ambazo zilikuwa katika mkoba wake wa kazini, lakini hakuwa amefanikiwa. Alipekua kila mahali bila kupata jawabu la wapi ambapo alikuwa ameziweka. Mwanzo alikuwa anadhani kwamba aliziacha kwenye ofisi yake, lakini sasa kumbukumbu zake zilimwambia wazi kabisa kwamba hajawahi kuziacha hizo nyaraka kila pale ambapo alikuwa anakwenda. Na alikuwa anakumbuka vizuri kabisa ya kwamba hata wakati yupo msibani, nyaraka zile alikuwa nazo ndani ya gari yake mpaka aliporuhusu gari lake limpeleke Mwasu mgawani kwake Igoma. Na kila pale ambapo alikuwa anafikiria ni nani hasa anaweza kuwa amezichukua hizo nyaraka zake kati ya dereva wake ama Mwasu, hakuwa anapata kabisa majibu. Hakuona kabisa kama mpenzi wake Mwasu anaweza kuwa amezichukua hizo nyaraka muhimu kabisa wakati ule, ama dereva wake ambaye alikuwa anamwamini kwa zaidi ya miaka 3 sasa. Kwa sasa hizo nyaraka zilikuwa wapi? Hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Akarudi tena kwenye mkoba na kisha kutazama. Alikuta nyaraka nyingine zipo kama kawaida, isipokuwa zile nyaraka tu basi. Akapatwa na wasiwasi. Akatamani kumpigia simu mkubwa wake wa kazi ambaye ndio alimpatia kazi ya kuzirekebisha zile nyaraka mara baada ya zile za mwanzo kuonekana kwamba zilikuwa zinahitaji marekebisho kadhaa. Mbali ya yote ni kwamba mkubwa wake wa kazi wa kusanifu majengo alikuwa amemweleza kwamba ile kazi ilikuwa na pesa kubwa sana, na pia ilikuwa ni sifa kwa kampuni yao ya Kasuku Contractors kupata kazi ya serikali kama ile. Bwana Malima kusema kweli kabisa alionekana kuchanganyikiwa zaidi, hasa mara baada ya kugundua umuhimu wa ile kazi. Na wakati akiwa amekata tamaa ya kuzipata zile nyaraka, ni wakati ambao alisikia simu yake ilikuwa inaita kwa fujo. Akasonya tu na kisha kwenda kuipokea. Ilikuwa ni namba ngeni. Akaipokea mara moja na kisha kuweka sikioni. Habari. Ilikuwa ni sauti ya kike ikisabahi kutokea huko upande wa pili wa simu. Malima alisita kujibu hiyo salamu, na huku alikuwa anajaribu kutanabaisha hiyo sauti ilikuwa ni ya nani, ama alishawahi kuisikia wapi hiyo sauti, lakini hakupata kabisa majibu. Nzuri tu, alijibu vile Malima kwa sauti ya kukwaruza.
Nazungumza na Malima? Ilikuwa nauliza pale swali ya kike kutokea huko upande wa pili wa simu. Ndio, wewe ni nani? Mimi naitwa Remi. Ilikuwa najibu vile hiyo sauti ya kike kutokea huko upande wa pili wa simu. Na nikusaidie kitu gani usiku huu? Naomba unielekeze ama nipatie namba za Mwasu tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Remi. Unasema kwamba unaomba nikuelekeze ama nikupatie namba za Mwasu? Alikuwa anauliza pale swali Malima, na huku alikuwa anashangaa. Ulipita ukimya wa sekunde kama 3 ama 4, na kisha Malima akauliza swali. Na umepata vipi nambari yangu ya simu? Alikuwa anauliza pale swali Malima mara baada ya kumtilia mashaka mtu ambaye alikuwa amempigia. Samahani ndugu, mimi ni mdogo wake na Mwasu. Naomba nisaidie kupata nambari zake. Nitakueleza siku nyingine ndugu ni kitu gani ambacho kipo. Alikuwa anazungumza pale Remi. Malima alikaa kimya kidogo na kisha akauliza, wewe uko wapi? Nipo hapa katika soko la Mwendesha. Alikuwa anajibu vile Remi kutokea huko upande wa pili wa simu, na huku alikuwa anamtazama kijana aliyempatia simu ambaye alitikisa kichwa kuafiki kwamba pale ambapo alikuwepo ndio sehemu ambayo alikuwa ameitaja kwenye simu. Basi sawa, subiri kidogo. Alikuwa anazungumza pale Malima na kisha alikata simu na kumpigia Mwasu. Halo, niambie mpenzi. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya Mwasu kutokea huko upande wa pili wa simu mara baada ya kupokea. Samahani kwa kukusumbua tena usiku. Wala hakuna shaka kabisa mpenzi. Wewe uko huru kabisa kunipigia muda wote ule ambao unajisikia mpenzi wangu, sawa? Alikuwa anazungumza pale Mwasu kutokea huko upande wa pili wa simu kumtoa wasiwasi Malima. Sasa nimepigwa simu hapa na binti anaitwa Remi. Anasema kwani hata Malima alimaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, akasikia mshtuko ambao alikuwa ameupata Mwasu huko upande wa pili wa simu mara baada ya kutaja jina la Remi. Wewe Malima, unasema ni nani vile amekupigia simu? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu, na huku alikuwa ananyanyuka kitandani ambapo alikuwa amejilaza, na huku kanga ilikuwa inamdondoka chini na kubaki uchi kabisa, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa anajali kuhusu hiyo kanga yake. Anasema kwamba anaitwa Remi. Alikuwa anajibu vile Malima. Alizisikia pumzi za Mwasu ambazo alikuwa anapandisha na kushusha kwa mkupuo huko upande wa pili wa simu. Na amesema yuko wapi kwa sasa? Alikuwa anauliza pale swali Mwasu. Anasema kwamba yuko soko la Mwendesha. Malima alikuwa anajibu vile. Sawa basi, naomba umwambie anisubiri hapo hapo asitoke, lakini pia muelekeze namna gani ya kunipata. Alikuwa anazungumza pale Mwasu na kisha alikata simu. Malima alibaki alikuwa anaitazama tu simu yake bila kufanya lolote. Kusema kweli kabisa mambo yalikuwa yanamchanganya. Akanyanyua mabega yake kuashiria kwamba hayamuhusu. Akampigia tena simu Remi. Simu iliita kidogo na kisha kupokelewa. Kasema kwamba umsubiri hapo hapo usiondoke, atakuja kukufuata. Lakini kama atakawia, shuka chini kutoka hapo ulipo, uliza kanisa la wokovu, na ukifika hapo ulizia kwa Bibi Tuku. Sawa? Alikuwa anazungumza pale Malima. Upande wa pili kwa Remi ulijibu sawa, na Malima alikata simu. Malima sasa alikaa kwenye sofa na huku alikuwa anarudia kuwaza zile nyaraka za ofisi ni wapi ambapo alikuwa ameziacha. Kusema kweli kabisa zilikuwa ni nyaraka muhimu sana. Hakupata kabisa usingizi. Lilipita lisali moja, masaa mawili yakapita tena, lakini Remi hakufanikiwa kabisa kumwona Mwasu, ama hata dalili ya kutokea Mwasu haikuonekana. Na kutoka pale ambapo alikuwepo tayari watu walianza kupungua mara baada ya usiku kuanza kuwa mkubwa. Remi alikuwa anatamani kuondoka pale ambapo alikuwepo ili kusudi kuelekea huko kanisani kumtafuta Mwasu kama ambavyo Malima alikuwa amemwelekeza, lakini sasa akajionya kwamba huenda kama atafanya hivyo ingepelekea kupishana na Mwasu. Kwa sasa alizidi kuvuta subira. Kwake subira haikuwa na heri.
Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele tu bila mwasi kutokea. Remi alikuwa amekaa kwenye kibaraza cha duka la kuuza filamu, na mbele yake pia kulikuwa na duka jingine la kuuza filamu. Kiufupi ni kwamba eneo hilo kulikuwa kumezungukwa na maduka mengi ya kubani CD za filamu pamoja na muziki pia. Duka la tatu kutoka pale ambapo alikuwepo Remi kulikuwa na vijana wawili ambao walikuwa wamesimama kama hawafahamiani vile, na kwa mara kwa mara walikuwa wanamtazama Remi kwa kuibia. Remi hakutaka kabisa kuwatilia mashaka na namna ya utazamaji wao, lakini wasiwasi wake ulikuwa unazidi pale ambapo mwenye duka alifunga na wale vijana wakabaki walikuwa wamesimama tu vile vile bila kuonyesha kwamba walikuwa wanaondoka. Remi alikuwa anaishi kwa mashaka siku zote, kwa hivyo hakutaka kuendelea kukaa pale wakati roho yake ilikuwa haitaki. Akanyanyuka na huku alikuwa anawatazama wale vijana ambao nao walinyanyuka na kuanza kumfuata. Remi aliongeza hatua za miguu yake, vijana nao walikuwa wanaongeza hatua zao taratibu. Remi akaingia katikati ya soko pweke kabisa ambalo lilikuwa limegubikwa na kiza kizito. Alipokelewa na kelele za mapaka shume ambayo alikuwa anagombania mabaki ya chakula sokoni pale. Akapiga hatua na huku alikuwa na lengo la kupotelea gizani ili kusudi kuwapoteza vijana wao ambao walikuwa wanajua kabisa walikuwa na dhamira gani. Remi hakufika mbali, akasikia sauti ilikuwa na mwamuru asimame nyuma yake. Ilikuwa ni sauti ya watu ambayo ilikuwa imejaa mamlaka. Remi alisimama na kisha kugeuka, na alishuhudia vijana wale walikuwa wanakuja mkuku mkuku na huku walikuwa wamewasha taa za simu zao, lakini hakumwona kabisa ambaye alikuwa ameamrisha asimame. Remi alikuwa matatani tena. Vijana wale walimsogelea kabisa pale ambapo alikuwa amesimama. Tafadhali sana binti, tulia hivyo hivyo na usifanye ujanja wowote ule. Alikuwa anazungumza vile kwa kuonya kijana mmoja kati ya wale vijana, na huku alikuwa anamsogelea Remi akiwa na bastora mkononi. Remi akili yake ilifanya kazi haraka haraka. Alikuwa anaona kabisa kwamba bila kupata la kufanya kutoka mikononi mwa vijana wale, basi kifo tu ndio kilikuwa kinafuata. Na walikuwa na vijana ambao walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba hawana mzaha kama tu akiwa bugdhi. Remi akabaki alikuwa anajiuliza maswali, yule mtu wa tatu ambaye alimkoromea na kumfanya asimame alikuwa wapi? Na hapo ndipo sasa akafanya akili yake ivute subira kufanya lolote, kwa sababu hakujua kabisa aliyeamrisha alikuwa upande gani na yupo hapa kwa nia ipi. Huwezi kabisa kutukimbia Remi. Yaani naweza kusema kwamba unajisumbua tu. Alikuwa anazungumza vile kijana mwingine, na huku alikuwa anafanya jitihada za kuikwepa meza moja ya matunda ambayo ilikuwa imewatenganisha. Remi alipiga hatua moja nyuma ili kusudi kujiweka mbali na wale watu, lakini jamaa mmoja akamwonya kwamba asiendelee kabisa kusogea. Tulia hivyo hivyo ulivyo. Hatua nyingine yoyote ile, basi nakupasua ubongo wako. Alikuwa anakoroma vile jamaa yule. Ni kweli kabisa Remi alitulia. Jamaa mmoja alimkaribia zaidi, na huku alikuwa anaweka simu yake sikioni kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anahitaji kumpigia. Tupo naye hapa. Ndio. Ehe. Alikuwa anazungumza vile na simu jamaa yule, huku Remi akiwa anashindwa kabisa kujua ni kitu gani ambacho walikuwa anazungumza. Punde yule jamaa akampatia simu Remi. Remi akaipokea na kisha kuweka sikioni na kubaki kimya. Sisi hatuna shida kabisa na wewe binti. Kama tu utawapatia hao vijana mzigo wetu, na wenyewe watakuacha uende zako. Ilikuwa anazungumza pale sauti iliyojaa upole wa hali ya juu kabisa kutokea huko upande wa pili wa simu, kana kwamba ilikuwa ni sauti ya tabibu akizungumza na mgonjwa wake. Mimi najua vizuri kabisa kwamba nikiwapatia mtaniua, lakini kukuua hata sasa vijana wangu wanaweza kukuua. Lakini sisi hatuna kabisa nia kama hiyo binti, sawa? Ile sauti kutokea huko upande wa pili ilikuwa anazungumza vile kabla hata Remi hajazungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Remi alikuwa anajua kabisa kwamba hawataweza kumwacha salama, na usalama wake pekee ilikuwa ni kuendelea kuwa na kile ambacho alikuwa nacho, kwa sababu hata kama atawapatia bado alikuwa ameshuhudia mambo mengi sana, kwa hivyo ni lazima tu watamuua kwa kumziba mdomo. Remi aliwaza kidogo kwa sekunde chache na kujikuta alikuwa anakataa kabisa katika nafsi yake. Haiwezekani kabisa niwapatie kitu ambacho mnahitaji.
Basi mniue tu. Alikuwa anazungumza vile Remi. Upande wa pili wa simu ulikaa kimya kwa muda bila kuzungumza chochote. Una uhakika kwamba unataka kufa Remi, si ndio? Ilikuwa nauliza vile swali kutokea huko upande wa pili wa simu, na Remi alijibu kimkato tu kwamba ndio. Wewe unakufa ndio. Tabibu wako Santina je? Ilikuwa anazungumza vile sauti hiyo kutokea huko upande wa pili wa simu. Kusema kweli kabisa, kusikia hilo jina la Santina, Remi alishtuka sana, alimanusura kudondosha simu. Lilikuwa ni jambo jipya kabisa kwake, hasa kutajua jina la tabibu Santina. Ndipo sasa alipoamini kwamba ni kweli kabisa hao watu walikuwa na mkono mrefu, akaamua kucheza patapotea. Hata yeye muweni pia naye, lakini hautakuwa ni mwisho wa haya mambo, na waambie ni ukweli kabisa. Alikuwa anazungumza vile Remi kwa sauti ya kutetemeka. Alicheka sana mtu wa upande wa pili wa simu, na kisha mara baada ya kumaliza kucheka akazungumza. Basi sawa, chaguo ni kwani hata hiyo sauti ilimaliza kuzungumza kile ambacho huyo mtu upande wa pili wa simu alikuwa anataka azungumze, kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu lilitokea tukio la kushtukiza ambalo mlinzi wa soko lile alitokea ghafla na kuanza kuita kelele za mwizi, na huku alikuwa anapiga filimbi, na Remi naye hakutaka kabisa kupoteza hiyo nafasi, naye akairusha juu ile simu ambayo alikuwa nayo. Wakati jamaa mwingine akiwa anageuka kwa ajili ya kumkabili mlinzi, jamaa ambaye alikuwa karibu na Remi alitoa sauti ya hamaniko kwa kitendo kile ambacho Remi alikuwa amefanya. Alijitia mjuzi wa kutaka kuidaka ile simu ambayo Remi alikuwa ameirusha, na wakati yupo katika jitihada zake za kuokota hiyo simu, ndipo sasa Remi akaachia kifuti ambacho kilimpata jamaa yule katikati ya kifua na kilimbwaga chini kabisa yule jamaa ambaye alibaki alikuwa anatoa miguno tu kama kahaba aliyedhulumiwa. Jamaa mwingine alishindwa kabisa ni kitu gani afanye, kama amsaidie mwenzake ama amdhibiti mlinzi ambaye bado alikuwa anapiga filimbi na kelele za mwizi. Remi alimsoma vizuri kabisa yule bwana wakati anyanyanyuka akiwa amepiga magoti. Akamwahi kwa teke safi kabisa ambalo lilikwenda moja kwa moja kwenye shingo ya jamaa, likamrejesha chini asiamini kabisa kama ni Remi ndio alikuwa amemtwanga teke lile. Remi alikuwa anajua yeye sio mjuzi wa ngumi, kwa hivyo kuendelea kuwa pale ilikuwa ni kujiweka hatarini zaidi. Kwa hivyo aliamua kumwaga wa mbio, na huku alikuwa anajishangaa namna vile ambavyo alivyoweza kumdhibiti jamaa yule. Jamaa mwingine alipoona Remi alikuwa amemwaga wa mbio, akaamua naye kumaliza kabisa kelele za mlinzi. Alimtandika teke moja tu la kifua ambalo lilikata kelele zote na lilimwacha mwizi alikuwa anabweka kama mbwa koko jalalani. Alikwenda kumnyanyua mwenzake ambaye alikuwa amekaukwa na koo mara baada ya teke la Remi kumpata kisawasawa. Ikazuka tafrani ndani ya soko, huku panya pamoja na paka shume walikuwa wanashindwa kabisa kujua dunia yao ilikuwa imeingiliwa na nani. Remi alitokomea kabisa, na huku alikuwa anapita Mashi Hotel na kisha alitokeza shule ya Nyakato na kushika njia ya machinjioni. Na kama alikuwa anadhani kwamba vijana wale walikuwa wamemwachia, basi alikuwa amekosea, kwa sababu walikuwa wanakuja nyuma yake. Kila kichochoro ambacho Remi alikuwa anapita na wao walikuwa wanapita pia, na huku walikuwa makini asiwapotee. Remi akiwa anakaribia kukifikia kiwanda cha pamba, mara mbele yake likatokea gari ambalo liliwasha taa kali na kummulika usoni. Alina mashine ili kusudi asiumize macho yake kwa zile taa na kuzungumza lolote, japo alikuwa anajua kabisa sio salama kwake. Na alipogeuka nyuma, bado wale vijana walikuwa wanamnyemelea tu, na huku walikuwa wanaonekana kutokujali kabisa uwepo wa lile gari ambalo lilikuwa linawamulika makusudi. Remi alikuwa matatani tena. Taa za gari lile zilikuwa zinaendelea tu kumulika, na punde walishuka watu watatu ambao walikuwa wamevaa mavazi ya polisi. Askari wale walipomfikia Remi wala hawakujihangaisha sana kuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamkimbiza. Wao moja kwa moja wakamdaka tu. Na nyinyi ndio wazururaji ambao tunawatafuta kila siku. Haya, twende. Alikuwa anazungumza vile askari mmoja, na huku alikuwa anaanza kumsukuma Remi bila utaratibu. Remi alikuwa anataka kujitetea kwamba yeye hakuwa ni mzururaji, lakini askari mmoja akamkatisha, na huku alikuwa anatishia kumtandika makofi. Remi aliwatazama vijana wale ambao walikuwa wanazidi kusogea, Na huku alikuwa anajifanya kama hawana habari na lile ambalo lilikuwa linaendelea pale kwa Remi. Remi akanyosha mkono ili kusudi apate kuzungumza kuhusu wale vijana, lakini sasa hakuna askari ambaye alikuwa anataka kumsikiliza. Nitakutia makwenzi sasa hivi, mshenzi kabisa wewe. Hebu kaa kimya. Alikuwa anazungumza mbele ya askari mmoja kwa sauti ya hasira, na huku alikuwa anamsukuma kwa jaziba Remi. Remi alipandishwa kwenye karandinga la polisi na kisha safari ilianza mara moja. Na ndani ya karandinga kulikuwa na vijana wengine watatu ambao nao ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wamekutwa mtaani kama Remi, na sasa walikuwa wanaitwa wazurulaji. Wale vijana ambao walikuwa wanamkimbiza Remi wao walipitiliza na kushuhudia Remi alikuwa ndani ya gari la polisi, na hilo lingewagharimu, na hawakuwa tayari kabisa kuona Remi alikuwa anatoa mikononi mwa jeshi la polisi. Mmoja akanyanyua simu yake na kisha kumpigia mtu ambaye jina lake lilikuwa limeseviwa El Chapo. Walitoa taarifa kama ambavyo ilikuwa, na kisha waliambiwa kwamba kazi yao wao ilikuwa imeishia pale, kwa waendelee tu na majukumu mengine. Ni kweli kabisa wale vijana walitokomea sehemu ambazo walikuwa wanazijua wenyewe. Lile gari la polisi likiwa na watuhumiwa wa uzurulaji liliendelea tu kuikata mitaa na kurudi katika barabara ya Musoma, wakiwa wamefika kwenye njia panda ya kiwanda cha maji cha Aquarock pamoja na TANESCO. Ilitokea pikipiki kubwa ambayo hakuna ambaye alikuwa ametilia mashaka, na safari iliendelea tu, na huku kulikuwa hakuna askari ambaye alikuwa ametilia mashaka ile pikipiki mpaka gari ilipofika kwenye kiwanda cha samaki cha Nile Perch, hatua chache kabla ya kuifikia barabara kuu ya Musoma. Ni kitendo ambacho kilifanyika kwa weledi mkubwa kabisa kutokea kwa mtu ambaye alikuwa juu ya pikipiki. Kwanza kabisa aliongeza mwendo wa pikipiki kama ambaye alikuwa anahitaji kulipita ile gari la polisi, lakini haikuwa hivyo. Badala yake alipofika karibu na upande ambao alikuwepo askari pamoja na wale watuhumiwa wao, akatoa kitu kama kibomu kidogo ambacho aliking'ata na kukitupia nyuma ya gari, ambacho kilianza kutoa moshi mzito na kupelekea waliokuwemo ndani kuanza kukohoa mfululizo. Mara baada ya jamaa yule kufanya kama vile, aliongeza mwendo wa pikipiki hadi usawa wa dereva, ambapo naye alimtupia kibomu kama kile ambacho alikuwa ametupia huku nyuma, jambo ambalo lilifanya dereva kukosa kabisa mwelekeo, na huku akijikuta alikuwa anaongeza mwendo badala ya kusimama, na kisha alikwenda kuyaparamia magari ambayo haya yalikuwa yamepaki kwa ajili ya kushusha na kupakia samaki. Kilichofuata hapo, msikilizaji, ilikuwa ni ajali mbaya sana. Gari ya polisi ilinyanyuka juu na kisha ikajipigiza chini na kurudi tena juu, na kisha ilianguka na kubiringita mara mbili, halafu sasa ndiyo ikatulia. Moshi wa vile vibomu ulikuwa umetanda angani na huku ulikuwa umechanganyikana na vumbi. Watu walikuwa wanashika vichwa tu, wengine midomo, kwa kutokujua kabisa kama kuna mtu aliyesalimika kwenye ile ajali. Yule jamaa aliyekuwa juu ya pikipiki aligeuza haraka kurejea kule ambako ilikuwa imedondokea gari ya polisi, na alikuwa ni kama alikuwa anataka kutoa msaada kwa watu waliokuwa nyuma ya karandika lile. Lakini sasa lengo halikuwa ni msaada. Lengo ilikuwa ni kumchukua binti Remi akiwa ni mzima ama hata akiwa amekufa. Ilikuwa ni lazima tu ampate. Mtega nyoka mpaka sasa alikuwa amezunguka kila kona akiwa anajaribu kutazama wapi anaweza kuiona Club D. Lakini mpaka inapata kuwa saa 5 za usiku bado hakuwa amefanikiwa kabisa kuiona. Na sasa alikuwa amechoka, alikuwa anahitaji kupumzika. Alimweleza dereva bajaji kwamba ampeleke Meko darajani ambako kulikuwa na baa ya Tesha. Ni kweli kabisa, mara baada ya kufika alishuka kwenye bajaji na kisha kuingia kwenye baa ile ambayo sasa ilikuwa imejaza watu wengi wa kila aina. Wengine walikuwa naserebuka na wengine walikuwa wamebambiana tu, ili mradi kila mtu na furaha yake usiku ule. Mtegaji alichagua kiti kimoja ambacho kilikuwa kiko wazi bila kukaliwa na mtu, na kisha alikaa. Alikuwa anapenda sana wanawake, lakini sio wanawake wa kutongoza. Alikuwa anapenda wahudumu wa baa ama hata makahaba, kwa sababu wanawake wa kawaida huwa haamini kabisa usalama wake, maana wengine hutumiwa kumfuatilia nyendo zake. Makahaba huwa inakuwa ni nadra sana kumfuatilia, kwa sababu isingekuwa ni rahisi kabisa kujua ni lini na ni wapi angeweza kuingia ili kusudi kuchukua kahaba ili kusudi kustarehe naye. Alikuwa anahisi anakuwa salama zaidi kuishi bila kupenda na kutuliza tu hamu zake kwa makahaba kama hivi. Akiwa bado anapepesa macho ili kusudi kupata yule ambaye angemfaa, mhudumu alimfikia na hakuwa na budi kuagiza kinywaji ambacho alikuwa anapenda. Lakini kuna kitu ambacho aligundua. Ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zote ambazo huwa kuna kwa makahaba wengi katika baa ile. Leo hakuona kabisa kwamba kulikuwa na wanawake wengi wa kujiuza. Kila ambaye alikuwepo alikuwa busy tu na mambo yake, huku wengine walikuwa wamekaa watatu ama wawili wawili. Hakuwa ameshobokewa kabisa siku hiyo. Mtegaji alikuwa anazidi kuukata tu, na huku wanawake walikuwa wanatoka mafungu mafungu na kutokomea huko nje. Akaona kwamba sio vibaya, ikabidi aulize. Akamuita binti mmoja ambaye alikuwa amekaa karibu na yeye. Samahani, tunaweza kuwa pamoja usiku wa leo? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka. Unataka kuchetua ama unataka kulala? Alikuwa anauliza pale swali binti huyo, na huku macho yalikuwa juu juu kama mkojo wa stendi. Nahitaji kulala, alikuwa anajibu vile mtegaji. Babu we, utanikosesha dora bure tu mimi. Alikuwa anazungumza vile kisha mbenga huyu mwanamke, na huku alikuwa anachezesha vidole vyake kuvigusanisha kuashiria kwamba pesa. Mtega nyoka akashtuka kidogo na kisha kauliza, nitakukosesha dora vipi sasa wakati na mimi nakupatia pesa unayotaka? Hapana bwana, leo kuna madolari sana hapa, haiwezi kuwa sawa na hivyo visenti vyako. Labda nikuchetue dakika 2-3 utoe nyege zako basi. Alikuwa anazungumza pale huyu dada, na huku alikuwa anatikisa makalio yake kwa nyuma. Basi sawa, lakini vipi hizo dolari mnazichukua wapi? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na huku alikuwa hajatilia mkazo sana swali lake. Kwani wewe hujui kwamba huu ni mwisho wa mwezi na klabu de Kuku kunakuwa kumewaka sana? Alikuwa anazungumza pale huyu binti, na huku alikuwa anamshangaa mtega nyoka kwamba hakuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko de Kuku, ambako alikuwa anaonyesha ishara ya kimbea, yani kwamba kuna kuwa moto. Club de Kuku? Alikuwa anauliza vile kwa mshangao mtega nyoka, na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Ndio, halafu wewe Mswahili unanipotezea tu muda wangu hapa. Wacha mimi nijiandae bwana. Alikuwa anazungumza vile binti yule, na huku alikuwa anaanza kuondoka. Mtega nyoka alimdaka mkono wake yule binti ambaye aligeuka kwa mshangao kwa kile kitendo. Mtegaji ili kusudi kumtoa wasiwasi akamwonyesha noti ya shilingi 10,000 na binti alitabasamu kama chatu aliyeona windo. Kuna kitu gani ambacho kinawapeleka huko katika klabu ya De Kuku? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na huku alikuwa anampatia ile pesa. Huko huwa tunakwenda kulala na vijana. Pesa utapata kulingana na huduma ambazo unampatia. Kama ataridhika basi pesa inakuwa ni kubwa sana. Alikuwa anazungumza pale binti huyo. Na huwa wanatoka wapi hao vijana ambao mnakwenda kulala nao? Kuna mtu anajua basi kaka yangu, lakini huwa tunafuatwa hapo na gari na kupelekwa huko kila mwisho wa mwezi. Unajua ilipo hiyo club de Kuku? Hapana, sijui. Kwa sababu huwa tunafungwa vitambaa usoni tukishaingia ndani ya gari na tunafungaliwa mara baada ya kuingia kule ndani. Alikuwa anazungumza pale huyu dada. Mtega nyoka alijikuta alikuwa na zuba kidogo, na huko neno Club D pamoja na De Kuku yalikuwa yanapita kichwani mwake kama upepo, na sijui kabisa kama ilikuwa ni klabu moja ama vipi. Alikumbuka vizuri kabisa maneno ya Zano, bwana mdogo aliyemteka kwenye msiba wakati anaofuatilia Malima. Mtega nyoka alitoka nje ya klabu na kisha akatafuta sehemu nzuri ya kutulia, huku lengo lilikuwa ni kusubiria tu kuona hiyo gari ambayo huwa inakuja kuwachukua mabinti hapa. Ilikuwa ni gari gani? Ni kweli kabisa haikupita dakika 25. Gari aina ya Costa ikapaki nje ya ile baa. Dakika 3 tu baadaye walitoka mabinti kama 7 hivi na kuingia ndani ya gari, na haikupita dakika moja walitoka wadada wengine 10 kule baa, akiwemo yule dada ambaye alikuwa anazungumza naye, na punde gari ikaondoka mara moja. Mtega nyoka haraka sana akadaria pikipiki na kisha kumwelekeza dereva wake afuatilie ile gari ambayo ilikuwa inakwenda taratibu kabisa bila kuwa na papara. Ile gari ilikuwa inazunguka mitaa tofauti tofauti bila kuonyesha wapi ambako ilikuwa inaelekea.
Braza vipi, mbona sasa kama tunazunguka tu? Alikuwa anauliza pale swali huyo dereva bodaboda. Wala usijali kabisa sawe, nitakulipa pesa yako. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka. Lakini sio kunilipa pesa kaka. Hapa mafuta yanakwenda kukata kabisa bro. Alikuwa anazungumza pale bodaboda na huku alikuwa anaegesha pikipiki pembeni. Mtegaji alifyonza tu na huku alikuwa anashuhudia ile gari ilikuwa inaongeza kasi na kisha ilipotea kabisa. Yani ilikuwa ni kama vile dereva alikuwa anajua kwamba walikuwa wanafuatiliwa. Kwa sasa alitumia hiyo nafasi kutokomea. Mtegaji alibaki alikuwa anatoa matusi tu bila msaada. Na eneo ambalo walikuwepo ilikuwa ni eneo pweke kabisa ambalo hapakuwa na pilika pilika za watu. Waligeuza na kisha kurejea nyuma ili kusudi kuokoa mafuta ambayo yalikuwa yamesalia. Mtegaji aliilani sana hiyo siku. Alikwenda kupumzika tu na huku alikuwa anangoja asubuhi ambayo ilikuja na mambo mengi sana, licha kwamba ilikuwa na muda kidogo. Kitu pekee ambacho alifanya usiku ule ilikuwa ni kuikariri namba ya gari ile ambayo ilikuwa imekuja kuwachukua makahaba ndani ya baa ile. Alikuwa anatamani sana kwenda kuonana na kijana Zanu ili kusudi ampatie habari za Klabu de Kuku. Lakini sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba Zanu hawezi kumpatia habari yoyote kwa sababu hakuonekana kujua mengi, licha ya kwamba ndiye alikuwa anatumiwa kuwafuatilia watu ambao walikuwa wanahitajika nyakati ambazo alikuwa anawahitaji. Mtega nyoka akarejea tena katika hoteli ya DAT, sehemu ambayo alikuwa amepanga tangu ameingia hapa Mwanza. Hakuwa anapenda kulala bila kuwasiliana na mzee Kinyonga. Alikuwa anahitaji msaada kwa mzee yule ili kusudi aokoe muda katika sakata lile ambalo alikuwa anafuatilia. Comrade. Alikuwa anazungumza pale mzee Kinyonga kutokea huko upande wa pili wa simu mara baada ya kupokea simu hiyo. Kusema kweli kabisa mzee, bado nipo katika giza nene sana. Nahitaji msaada wako. Alikuwa anazungumza pale mtegaji. Mzee Kinyonga akanyamaza kidogo na kisha mtega nyoka akazungumza tena. Na kwa sasa sina muda kabisa mzee, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana. Naomba nitafutie mmiliki wa hii namba T 117 DHJ. Alikuwa anazungumza pale mtegaji. Ni sasa hivi ama baadaye? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kinyonga kutokea huko upande wa pili wa simu. Muda wote ule tu mzee. Alikuwa anajibu vile mtega nyoka na kisha kukata simu, akajitupa kitandani na kutafuta usingizi. Asubuhi na mapema kabisa mtega nyoka aliamshwa na mlio wa simu yake ambayo ilikuwa inaita. Haraka haraka alikurupuka na kwenda kuipokea mara moja. Mpigaji alikuwa ni mzee Kinyonga. Mmiliki wa timu ya 117 ni Kasuku Contractors. Ilikuwa anazungumza pale sauti ya mzee Kinyonga kutokea huko upande wa pili wa simu, na kisha ilikata simu bila hata kutoa maelezo mengine yoyote yale. Mtega nyoka alibaki alikuwa anashangaa tu mambo jinsi ambavyo alikuwa anakwenda. Ni kwa nini sasa waliwaua wafanyakazi wake? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali mtega nyoka mara baada ya kukuta wafanyakazi wa Kasuku Contractors walikuwa wameuawa usiku mmoja, lakini pia Malima ambaye ndiye msanifu mkuu wa majengo wa hiyo kampuni ya Kasuku Contractors ndio alikuwa amewekewa mtu wa kumfuatilia. Na sasa gari ambalo lilikuwa linatumika kusafirisha makahaba anaambiwa kwamba eti lilikuwa linamilikiwa na kampuni ya Kasuku Contractors. Haya mambo yamekuwa vipi tena jamani? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali bwana mtegaji bila kupata majibu. Jina la Malima likapita haraka haraka kichwani mwake. Na hapa ni wazi kabisa kwamba huyu dogo yuko katika hatari kubwa. Alikuwa anajisemea vile tu mtega nyoka, na huku alikuwa anakimbilia maliwatoni kujiswafi ili kusudi pilika pilika zipate kuanza. Dakika kama 15 baadaye mtegaji alikuwa ameshamaliza kuweka silaha zake mahali ambapo alikuwa anaona kwamba panafaa. Lengo sasa ilikuwa ni kumweka Malima katika himaya yake ili kusudi apate kujua mbivu na mbichi za kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi zikoje. Lakini sasa mtega nyoka hakujua kabisa kwamba kuna muda Unaweza kuachwa njia panda kama fisi na mialiko ya sherehe mbili kwa wakati mmoja. Tukielekea tena upande wa pili ndani ya jiji hili hili la Mwanza, Tanzania. Ni mahali fulani katika jiji hili la Mwanza kulikuwa na kikao cha watu watatu, huku wote walikuwa hawajakaa kwenye viti, licha ya kwamba walikuwa wamezunguka meza moja ambayo juu yake kulikuwa na karatasi nne ambazo zilikuwa na mchoro wa jengo fulani. Watu hawa walikuwa ni Amokachi, Sukuna pamoja na Elichapo. Wote walikuwa ni warefu na wenye miili iliyojaa kimazoezi, na kila mtu alikuwa na bastora kiunoni. Sura zao hazikuwa ni sura za furaha kabisa. Ni kwa nini mliwachoma moto wale mabinti? Alikuwa anauliza pale swali Elichapo, ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba ndio kiongozi wa hili kundi la watu watatu. Lakini mkuu, kulikuwa hakuna namna kabisa. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tumepata, ilikuwa ni lazima tu kuwamaliza wale mabinti wote. Alikuwa anajibu vile huyu ambaye alikuwa anaitwa Amokachi. Taarifa ilinifikia mimi ikisema kwamba kuna mtu alikuwa anafuatilia lile gari tangu linatoka Teshaba. Kwa hivyo basi tukaweka mtego wa kumnasa, lakini tulipata taarifa yule mtu alirudia njiani. Lakini pia tulitaarifiwa na mtu wetu pale ba kwamba kuna kahaba mmoja alionekana akiwa anazungumza na mtu mle ndani. Alikuwa anazungumza pale Sukuna, na huku alikuwa anajikuna kidevu chake. Nadhani kwamba mkuu sasa umeona namna gani ambavyo ilikuwa ni muhimu sana sisi kufanya kama vile. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Amokachi. Elichapo akajikuna utosini na kisha aliwatazama kila mtu kwa zamu yake na kisha akazungumza. Sasa hapa inabidi lifanyike jambo moja, lakini kwanza nahitaji ushauri wenu. Alikuwa anazungumza pale Elichapo, na huku alikuwa anazungusha macho yake kwa wote wawili, na alipoona kwamba walikuwa nasubiria tu kumsikiliza yeye, aliendelea kuzungumza. Kuna vimeo fulani lazima viondolewe. Kwanza kabisa tunaanza na afisa usalama barabarani. Yule anaweza kuwa kimeo kibaya sana kwetu kama tu utafanyika uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha Solomon Bukaba. Lakini pia inabidi na Kindo Selemani naye aondoke mara moja. Alikuwa anazungumza pale Elichapo. Mshangao uliwapata wale jamaa wawili wote, yani Amokachi pamoja na Sukuna. Imekaaje tena hii bosi? Alikuwa anauliza pale swali Amokachi, na huku sasa mikono yake ilikuwa na kumbata kifua chake. Yule jamaa ambaye alikuwa anafuatilia gari huwezi jua kama alisoma namba za gari na kazi kalili. Kwa hivyo hapo inamaanisha kwamba kama jamaa atakuwa ni mpelelezi, hiyo namba itamfikisha pale Kasuku Contractors, na hiyo itakuwa ni hatari kubwa sana na tena kuliko sana. Alikuwa anazungumza pale Elichapo ambaye katika ile kundi alikuwa anasifika kwamba alikuwa na mipango thabiti kabisa ambayo ilikuwa na mafanikio, na ndio maana wenzake waliamua kumwasha yeye kuwa ndio kiongozi. Amokachi pamoja na Sukuna walitikisa kichwa kukubaliana na wazo la Elichapo. Lakini sasa Sukuna aliguna kidogo tena na kisha alizungumza. Lakini vipi sasa kama akiondoka? Si unaona kwamba mchoro bado sio sahihi? Na yeye ndio msaada mkubwa kabisa kwetu kwa ajili ya kukamilisha mchoro. Alikuwa anazungumza pale Sukuna, na huku alikuwa ananyosha kidole kwenye karatasi ambazo zilikuwa mezani kwamba huyo mtu mmoja ambaye bwana Elichapo alikuwa anataka auawe ndio alikuwa na msaada mkubwa sana kwa ajili ya kukamilisha mchoro uliokuwa hapo mezani. Sasa hapa mtu akutupatia majibu kamili ni Malima, na hataweza kutupatia majibu tunayotaka kama hatuko na store, maana ndiye aliyepewa kazi. Sasa inaonekana kwamba inakuwa ni michoro miwili ambayo haijakamilika na hawawezi kabisa kumpatia mchoro ukiwa nusu. Alikuwa anazungumza pale tena Elichapo, na huku alikuwa anaugeuza geuza ule mchoro ambao walikuwa kwenye karatasi nne pale mezani. Kwa sasa hii itakuwa ni teka ua. Teka ua itawaamsha wa jamaa, na mpango wetu wa miaka 10 utakuwa ni kazi bure tu. Alikuwa anazungumza pale Sukuna, na huku dhahiri kabisa alikuwa anaonyesha mashaka yake. Wala hupaswi kabisa kuogopa kwa sababu Mr. X yupo. Atatuliza hali ya hewa, na naamini kabisa kwamba tutamalizia pale ambapo tumebakiza.
Alikuwa anazungumza pale Elichapo na huku alikuwa anampiga mgongoni Sukuma. Watu hawa watatu waliendelea tu kuzungumza kuhusu mchoro wa jengo ambao uko mezani kwao, na wakiwa wameshakubaliana na mambo kadhaa, ndipo sasa Amokachi alikumbusha jambo. Na vipi sasa kuhusu Kasuku? Nani tena? Binti Remi ama? Alikuwa anauliza pale swali Elichapo ili kusudi kupata uhakika. Ndio. Huyo nimeshaambiwa kwamba mipango yote iko sawa, na muda wowote kuanzia sasa atatia timu himayani. Alikuwa anazungumza pale Sukuna, Amokachi akafyonza. Nasema kabisa yule pimbi atanikoma mimi nikimtia tu machoni pangu. Alikuwa anazungumza pale Amokachi. Hakuna mtu yeyote ambaye alimjibu. Wote walikaa kimya tu kwa muda na kisha Elichapo alizungumza. Nafikiri kwamba kama tu tulivyozungumza hapa, tuanze kwanza na vimeo vyote na kisha mwisho tutamaliza na Malima pamoja na binti Remi. Alikuwa anazungumza pale Elichapo. Wote waliafiki na huku kila mtu alikuwa anajua kitengo chake kilikuwa kinahusika na jambo gani. E bwana Tukielekea tena upande wa pili, tukiwa bado tunasalia hapa hapa Mwanza, Mtega Nyoka alitoka pale kwenye nyumba ya wageni ambayo alikuwa amelala, na huku alikuwa hajui kabisa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Alianza kutembea taratibu tu, na huku alikuwa anapishana na watu kadhaa ambao walikuwa na wahi kwenye shughuli zao mbalimbali za kujiingizia kipato. Macho yake yalivutiwa na kundi la watu ambao walikuwa wanapiga na vikumba kwenye kibanda cha muuza magazeti, hatua kadhaa kutokea pale ambapo alikuwepo yeye. Akataka kupotezea ili kusudi awahi kule ambako alikuwa anakwenda, lakini sasa akajikuta alikuwa anashawishika kusogea pale kwenye kibanda. Macho yakanasa vichwa vya habari vya magazeti ambayo yalikuwa yamebandikwa pale kwenye wavu. Mwanza yanuka damu. Basi la waka moto usiku. Usiku wa balaa washa sintofahamu Mwanza. Gari la polisi la ua watatu. Hivyo ndivyo vichwa vya habari katika magazeti vilikuwa vinasomeka. Karibia magazeti yote yalikuwa yanazungumzia matukio yaliyotokea Mwanza siku hiyo. Mtega Nyoka akavuta hatua na kumwendea muuza gazeti, akanunua gazeti moja na kukaa pembeni na kusoma zaidi. Hapo ndipo sasa akajikuta alikuwa njia panda. Ilikuwa ni baada ya kusoma tukio la kuungua kwa gari ambalo lilikuwa na namba za usajili T 117 DHJ na kisha kuripotiwa kuua watu 10 ambao walikuwa ndani yake. Kwa sasa wameamua kupoteza kabisa ushahidi wa shenzi kabisa hawa. Alikuwa anawaza pale Mtega Nyoka mara baada ya kukumbuka idadi ya makahaba ambao walikuwa wameondoka na lile gari kwamba walikuwa ni 10 tu, na ndio 10 hao hao walikuwa wamepatwa na umauti. Na dereva wa gari yuko wapi? Alikuwa anajiuliza pale swali Mtega Nyoka, na huku alikuwa anafunua ukurasa mwingine. Hapo sasa aliganda kama sanamu bila kupepesa macho kwa zaidi ya dakika nzima. Alikuwa anatazama picha ya binti ambaye alikuwa amechafuka mavazi yake, na kwa mwingine alikuwa ni yule binti aliyekutana naye katika ofisi za Kasuku Contractors, na kisha baadaye alimkuta kituo cha polisi, na sasa anamwona akiwa amepata ajali akiwa na gari la polisi. Mtegaji anasoma zaidi taarifa hizo, anagundua kwamba majeruhi wote walikimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi, lakini pia kulikuwa na taarifa ya kuungua kwa nyumba ya afisa wa jeshi la polisi Langolango. Alivutiwa na kumwona Remi ili kusudi apate kujua ni kitu gani ambacho kinamsibu. Akapanga kwenda huko kwa hospitali ambako alikuwa amelazwa majeruhi wa ajali ile ili kusudi apate kumwona binti Remi. Lakini sasa pale pale pia alikumbuka jina la Malima. Wote walikuwa ni muhimu. Sasa amfuate nani kati ya Malima ama Remi? Akabaki tu njia panda. Zahanati ya Rorya ndio zahanati ambayo iliwapokea majeruhi wa ajali iliyotokea karibia na kiwanda cha samaki cha Nile Perch. Walifariki watu watatu, akiwemo ofisa mmoja wa jeshi la polisi ambaye ndio alikuwa dereva wa gari lile. Miongoni mwa majeruhi wale alikuwemo Remi ambaye huyu alipata majeraha kichwani na baadhi ya sehemu mbalimbali za mwili wake. Kitu pekee ambacho alikuwa amekumbuka kukihifadhi ilikuwa ni mkoba wake mdogo ambao alikuwa anatembea nao kila sehemu. Alikuwa anatamani kutoka kwenye kitanda cha hospitali hasa mara baada ya kukumbuka namna ambavyo alinusurika kuangukia mikononi mwa mwendesha pikipiki, na ilikuwa ni kukosea hesabu tu labda katika upande wa wabaya wa Remi, kwa sababu ajali ilitokea hatua kama 100 kutoka pale ambapo kilikuwepo kituo kidogo cha polisi cha Mwatex. Msikilizaji, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 7 na tutaanzia hapa hapa Mwanza, ambapo kadri vile ambavyo simulizi yetu inazidi kusonga mbele ndivyo mafumbo mengi yanazidi kufunguka zaidi. Lakini licha ya kujua kwamba Remi alikuwa na watu wengi walikuwa wanamtaka ili kusudi auawe, na watu hao walikuwa wanaongozwa na Elichapo Sukuna pamoja na Amokachi, lakini bado hatujajua ni kitu gani ambacho kilitokea haswa mpaka binti mdogo Remi awe anafuatiliwa kiasi kama hiki. Majina yangu yanaitwa Felix Mwenda na huu unaitwa Mpango wa Kongo.